Bana ndio, karibu sana katika sehemu ya 5. Mpango wa nje ni pigo butu la kifo, msimu wa kwanza kabisa. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Dr. Nyangile alikuwa amekaa nje pale nyumbani kwake, na baadaye baada ya kuona muda umeenda sana ikiwa inaelekea saa 6 za usiku, aliamua kujiinua pale alipokuwa ameketi na kuinua kichwa chake kuweka pembeni, na baada ya hapo akawa anataka kuingia ndani. Lakini akiwa anainuka tu pale akajionyesha viungo vyake, aliona viungo vikawa vinamcheka tu na kumdhihaki. Akiwa ananyosha mgongo wake akaona kivuli kinakatiza kona moja na nyingine, akashtuka. Hata hivyo akapuuza na kuhisi kwamba huenda ilikuwa ni macho yake tu mabovu ndio anatengenezea zengeu. Akapiga hatua ndefu kufikia mlango kuingia. Hata hivyo kabla hata hajaufungua mlango kwa ufunguo, akasukumwa kwa ndani kiasi cha kumpiga kikumbo kidogo na kumrudisha nyuma. Dan tena jamani, aliuliza huku akiwa na hofu sana. Je, alikuwa ni nani? Ungana nami katika sehemu ya 5 nitakujuza. Mtunzi ni Ahmed Jirewa, main director wen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri kabisa, hivyo hakikisha umesubscribe kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutokea hapa studio Simulizi Mix. Lakini ndani ya S Mix app hapa uko sehemu ya 5, lakini huko unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri, na msimu wa pili upo tayari ndani ya S Mix app. Unangoja nini basi? Hauna haja kungoja. Basi tuendelee na sehemu hii hapa ya 5 kujua nini kiliendelea. Ni mimi mzee wangu, nimependa tu kukutembelea nyumbani kwako leo, au upendi wageni? Mgeni asiyeeleweka alijibu kwa utulivu mkubwa sana, akionekana akihema sana mithili ya mtu ambaye alikuwa akikimbia mbio zenye urefu fulani hivi. Alivaa kiajabu ajabu sana. Si kwa utaratibu, lakini we ni nani? Alijibu Dr. Gabriel Nyangile na kuuliza kwa wakati mmoja. Ni mgeni ambaye nilipenda kutembelea usiku wa leo, alijibu kwa akiwa anapiga hatua hadi katikati ya sebule, sebule ile ambayo haikuwa na vitu vingi sana vya thamani. Kulikuwa na meza kubwa tu ya mti wa mfenesi, stuli tatu zilikuwa zimezunguka ile meza. Juu ya meza hiyo kukiwa na kitabu kikubwa cha riwaya ya mwandishi wa Kimarekani iliyokuwa imeandikwa na Sidney Sheldon, iliyokuwa inakwenda kwa jina la The Other Side of Midnight, yaani manake upande mwingine wa usiku wa manane. Kulikuwa na chupa kubwa ya maji safi kabisa ambayo ilibakiwa na maji nusu sambamba na vikorokoro vingine. Wakati mgeni huyo asiyeeleweka alikuwa amevaa nguo ya moja kwa moja mfano wa ninja, huko juu akiwa amefunikwa na koti jeusi refu ambalo lilikuwa linakaribia kugusa sakafu ya pale sebuleni. Miwani ya rangi nyeusi ambayo haikuhofia nyakati zile za giza sambamba na viatu vyeusi kama vya kijeshi hivi ambavyo vilikuwa vimepanda hadi gokoni vyenye chuma kwa mbele hivi. Akiwa anaikagua ile sebule, Dr. Gabriel alihisi hatari ikiwa imemvamia nyumbani kwake, na akaamua kulivuta pakti la sigara kutokea kwenye mfuko wake wa shati ambalo hakuwa amelifunga vishikizo ili kuruhusu upepo ulipepee tumbo lake. Wakati akiwa yuko barazani alikuwa anaisimanga dunia akilini mwake. Akatoa sigara moja akaipachika kwenye kingo zake za midomo na kuiwasha kwa kiberiti cha kesi ambacho angalabu kilikaa sambamba na ile pakti ya sigara. Ule mwanga ukamgutusha yule mgeni ambaye alikuwa amempa mgongo Dr. Gabriel kwa kiasi fulani hivi. Aligeuka na kumtizama mzee huyo kisha akakenua tabasamu la kejeli. Dr. Gabriel Nyangile, mtaalamu wa magonjwa ya moyo na upasuaji. Yule mgeni wa ajabu asiyeeleweka alivunja ukimya ambao ulianza kuomba uwenyeji sebuleni hapo, huku akiwa anazirusha hatua zake kwa madaha kweli kweli akizunguka ile sebule. Akaendelea. Mguu wako, nimeona jinsi ambavyo wana usalama wanavyokuandama na kutaka kujua kitu kutoka kwako. Nimeona hatari sana siri zetu kuvuja na kutufelisha ama kutuzuia tuweze kufikia lengo. Tambua kwamba huu ni mpango kabambe kweli kweli, mpango ambao hautakiwi kufeli kwa sababu una malengo makubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo ndio lengo hasa la mpango huu. Ingawa si hapa nchini kwetu, hata hivyo kama tutasafisha safisha huku ni wazi kabisa kwamba kazi inaenda kuwa ngumu sana kwetu. Nimeona kwamba jinsi ambavyo walivyokuja mchana na kukuhoji, wale ambao walikuwa wamekuja majira ya alasiri pia wakakuhoji. Sitaki kujua kwamba walikuwa wamekuhoji nini, wala sitaki kujua kwamba uliwajibu nini. Aliweka pumziko mtu huyo kisha akasogelea meza na kukaa kitako juu ya ile meza akiwa mtulivu kabisa. Dr. Gabriel akavuta sigara yake kwa pupa kisha akameza moshi wote kama ni sehemu moja ya kutoa dukuduku la hasira kwa siku hii ambayo hadi inaisha bado nitafurani. Akaichukia siku yote na kuilani kabisa. Unataka nini sasa?
Alihoji kwa hasira sana, huku jicho likiwa jekundu kama nyanya ya masika, ikiwa ni matokeo ya kumeza ule moshi wa sigara. Nimekuja kukufumba mdomo ili usisumbuliwe tena na wanausalama. Unajua wanausalama ni wasumbufu sana wale. Wanataka kuja kila siku tu ili tu uwape majibu ambayo wanayataka. Na uwaga ni kama wachawi hivi, maana ni wepesi sana kuweza kutambua uongo na ukweli. Sasa kuepuka hilo, nimeona nije kukuweka tu mbali nao ili tu uishi kwa amani bila hata kuwaona wala wao kukuona. Alijibu yule mgeni sasa akiwa anapeleka mkono wake kwenye kiuno chake ndani ya koti na kuchoma bastola ambayo ilikuwa imefunga kamba cha kuzuia sauti mapema sana. Macho yalimtoka pima Dr. Gabriel Nyangile huku ile sigara ikimtoka mdomoni na mwili ukaanza kumtetemeka. Kwa nini afe? Akajiuliza. Jibu likachelewa kuja. Hata hivyo pia hakupata muda wa kuweza kufikiria hata namna ya kuweza kujibu. Kasiba ya bastola ile ikamuelekea na risasi moja kamilifu kabisa ikajaa kifuani mwake na kwenda kumrusha kwa nyuma na kumbwaga sakafuni, damu zikiwa zinamtoka kwa fujo mara baada ya moyo wake kufumuliwa vibaya sana kwa risasi hiyo iliyotokea kwa nyuma. Kimya kikamkumba Dr. Gabriel Nyangile, na akikuwa kimya kidogo, bali kilikuwa ni kimya cha kifo kilichomnyima hata nafasi ya kuweza kukunja au kunyoosha mguu. Gabriel Dr. akawa baridi kabisa masaa machache mbele, huku muuaji asiyefahamika akipotelea gizani. Aliuawa Dokta. Waswahili husema kwamba kumekucha na makucha yake. Hakika siku hii iliyofuata ilikucha na makucha yake makali ambayo kila mmoja alijawa na sintofahamu juu ya kile kilichotokea. Ilikuwa ni asubuhi ya Tanzania, asubuhi iliyopambwa na taarifa tata ya kifo cha Dr. Nyangile. Majirani walijazana nyumbani kwake kushuhudia kile kilichokuwa kimetokea asubuhi hiyo nyumbani kwa daktari huyo. Vijana watatu waliokuwa wamepanga kuondoka mjini Morogoro kuelekea jijini Dar es Salaam waliamua kuivunja safari hiyo na kuwa wa kwanza kufika kwenye tukio hilo baada ya taarifa za kifo hicho kuzipata mapema kwenye taarifa ya habari. Wakawahi nyumbani kwa Dr. Nyangile na kukuta umati wa watu ukiwa umesongamana katika vikundi vidogo vidogo, huzuni ikiwa nao. Sembuyagi akiwa ni wa kwanza kuweza kujipenyeza na kutokea kwenye eneo ambalo lilikuwa na vijana kadhaa wakijadili hili na lile. Habari zenu? Alisalimia Sembuyangi akiwa macho juu juu hajatulia. Kama mnavyoona ndugu yangu, hali si hali, mzee wetu bwana. Kijana mmoja alijibu akiwa na huzuni kweli kweli. Ilikuwaje? Aliongeza swali. Hakuna anayejua jinsi ilivyokuwa. Sisi hapa taarifa tulizipata kutoka kwa kijana anayemleteaga maziwa kila siku hapa asubuhi. Kijana huyo aliukuta mlango ukiwa uko wazi kwa maelezo yake. Sasa huwaga na kawaida kama akikuta mlango ukiwa wazi huingia na kuweka chupa ya maziwa mezani sebleni na kuondoka zake. Sasa alipoingia tu ndani baada ya kusukuma mlango, alichokikuta ilibidi apagawe na kupiga kelele huku akiwa anatoka nje. Ikatubidi na sisi tunaoishi karibu na mzee wetu hapa tuwai. Tulikuta kitu cha namna hiyo cha ajabu sana, na kilikuwa ni kifo cha kutisha, na moja kwa moja tukajua kwamba ilikuwa ni risasi. Alitoa maelekezo kijana mwingine wa pembeni yake. Ulijuaje au mlijuaje kama ilikuwa ni risasi na msihisi kitu kingine? Alichomekea swali jingine Sembuyangi. Hata kama sisi si wataalamu wa kujua risasi inaua vipi, lakini kwenye mwili wa Gabriel hauhitaji mwalimu wa degree ya utambuzi ndo wa masuala hayo ndo akujuze. Dokta hakuwa na ugomvi na mtu au watu au hata tabia za ukorofi hapa anapoishi. Si katika pambo la kumpamba tu marehemu. Ukweli ambao ulio wazi ni kwamba mzee Gabi alikuwa ni mcheshi sana, mpenda vijana, na mara nyingi hukaa pamoja nao, hasa akiwa hana shughuli nyingi zinazokuwa zinamsonga. Hakuwa mtu wa purukushani za ovyo. Alijibu kijana yule wa kwanza kabisa akiwa katika utulivu. Jicho la Sembuyangi likatua mlangoni ambako aliona askari watatu wakiwa wanaingia na kutoka, huku wengine wakiwa wanajaribu kupata ushahidi kutoka kwa waliokuwa hapo karibu ama mashuhuda ambao waliokuwa wamewakuta pale. Akatamani afike kwenye ule mlango na kuuliza chochote, hata hivyo hakutaka kuingilia majukumu ya wengine. Kwa mtazamo tu wa kawaida ni kwamba kesi hiyo ya mauaji ilikuwa imeshaingia kwenye mikono ya askari polisi. Yeye pia alikuwa na ulazima wa kuweza kujua sababu za kifo cha dokta huyo. Hata hivyo alipuzia jambo hilo na kujipa utulivu tu. Akawacha wale vijana pasipo kuaga, akapita hatua kadhaa mbele kidogo na kuwakuta wakina mama wakiwa wanaongea wanavyojua wao na wasioyajua pia. Akasikiliza kidogo na kuzidi kusonga mbele. Alishawapanga vijana wake kila kona ili kuona kama anaweza kupata kitu ama kuona mtu watakaweza kumtilia mashaka. Akilini mwake alikuwa akimwaza yule mtu aliyekuwa amefika ofisini kwa daktari huyo mchana. Aliamini kwa asilimia zote angeliweza kuwa hapo kutokana na tukio hilo la kuuawa kwa Dr. Nyangile. Muda ukakatika na mtu huyo aliyetarajia kumuona asimuone. Kila alipokuwa anatazama sura za watu walioko hapo, Hakuweza kabisa kuona hata sura moja yenye kutilia mashaka. Nilivyokurupuka asubuhi, alijua Mungu na malaika wake. Sikutaka kusikiliza chochote wala kusoma chochote. Nikatazama saa yangu ukutani, ikaniambia tayari kwamba ilikuwa ni saa 2 kamili za asubuhi. Sikupoteza wakati, nilijiandaa na kisha nikatoka na kuifunga nyumba imara kabisa, nikaingia mjini. Nilifika Masika kisha nikaelekea jengo moja kubwa, nikapiga honi mara moja, lango likafunguliwa baada ya kusubiri kwa muda fulani hivi. Niliingiza gari ndani ya uzio wa jengo hilo kisha nikaelekea hadi kwenye maegesho ya magari, nikaegesha gari na kushuka. Nilimsalimia mlinzi ambaye alikuwa amenifungulia lango hilo kisha nikauelekea mlango mkubwa wa kuingia ndani. Nikaufungua na kuufunga nyuma yangu. Jengo hilo lilikuwa likiishi wapangaji wengi tu na lilikuwa ni jengo linalomilikiwa na kitengo chetu cha ujasusi. Hata hivyo hakuna mtu aliyekuwa anajua kama jengo hilo amiliki ni sisi, bali wapangaji wengi walijua kuwa hata sisi ni wapangaji tu. Gari zilikuwa zikiegeshwa mara pamoja, hivyo ikawa ni ngumu kabisa kutilia shaka, na sidhani kama kulikuwa na mtu ambaye alitaka kujua hilo. Nilipoingia nilizifuata ngazi zilizokuwa zikielekea ghorofa ya pili, nikazipanda hadi ghorofa ya pili, nikafuata korido ndefu ambayo ilikuwa ina milango isiyopungua 6, mitatu kulia mitatu kushoto. Nikapiga hatua zangu hadi kwenye mlango wa katikati au wa pili kulia, nikatia funguo zangu na kuingia ndani. Korido hiyo bwana, upande huu niliopo ilikuwa ikimilikiwa na kitengo chetu, na vyumba hivi 6 vyote vilikuwa vikimilikiwa na sisi. Vyumba vya upande wa kulia vilikuwa ni ofisi ndogo ndogo na sehemu za mazungumzo na mipango miepesi miepesi inayohusu shughuli zetu za kijasusi, na vyumba vya kupumzikia vya muda kama mtu miongoni mwetu atapenda, na muda mwingine maeneo haya tulikuwa tunatumia kama maficho kwa mtu wetu muhimu tusiyependa aonekanike na macho ya watu. Vyumba vya upande wa kushoto ilikuwa ni njia moja tu ya kutokea kwenye chumba kikubwa sana cha ghorofa ya chini ambacho kilitumika kuegeshea magari yanayomilikiwa na kitengo chetu cha ujasusi. Mtu anapoingia chumba cha kwanza kushoto ni lazima atatokea kwenye chumba cha pili kushoto, na atakayeingia chumba cha tatu kushoto hapa tofauti na aliyekuwa ameingia chumba cha kwanza kushoto. Nilipofika ndani ya chumba hicho nilikutana na seti ya sofa yenye makochi matatu, mawili ya watu wawili wawili, huku moja likiwa na uwezo wa kubeba watu wanne. Kulikuwa na kabati kubwa na pana la ukutani mbele ukiingia tu ndani ya chumba hicho. Kushoto kwenye kona kabisa kukiwa na friji kubwa la kioo ambalo lilikuwa limejaa vinywaji vikali sana. Kilikuwa ni kama chumba cha kupumzikia hivi ama sebule fulani hivi kwa namna ambavyo kilivyokuwa kimekaa. Hatua kama tatu mkono wangu wa kushoto kulikuwa na meza pana ya duara yenye kioo cheusi kinene ambacho kwa juu kilikuwa na pakti ya sigara Embassy na kiberiti cha gesi. Nikatabasamu baada ya kujua kwamba mtumiaji wa bidhaa hiyo ni nani. Hata hivyo ilikuwa ni asubuhi sana. Sina shaka mtumiaji alitumia mwishoni mwa siku iliyokuwa imeisha. Sikuwa na muda wa kupoteza hapo, nilifuata kabati mbele yangu kisha nikatia ufunguo mmoja kutoka kwenye kikasha ambacho cha funguo nyingi za milango tofauti tofauti. Mlango wa kabati ukafunguka kwa msaada wa mkono wangu baada ya kuvutia kwangu. Lilikuwa tupu kabisa ili kabati. Macho yangu hayakukutana na kitu kingine chochote zaidi ya kifaa ambacho kilichokibeba vitufe viwili tu, kimoja kikiwa na rangi nyekundu na kingine kilikuwa na rangi ya kijani. Nilibofya kitufe cha rangi ya kijani kisha nikarudi nyuma hatua tatu hivi. Kabati lilichomoka mahali lilipo likawa kama linanifuata hivi. Lilipobakisha hatua moja kuweza kunifikia likasimama. Nikapiga hatua za kuhesabia kupitia upande wa kulia kama nitakaye kulizunguka hivi. Nikapita kwenye uwazi mdogo kwa nyuma kisha nikakutana na mlango. Kabla sijaingia kwenye ule mlango nilibofya tena kitufe cha kijani, kabati likarudi mara pake. Nikamaliza na kitufe chekundu, ule mlango ukajifunga na kujiloki kabisa. Nilikuwa upande mwingine wa korido nyembamba kabisa ambayo ilikuwa ina ngazi nyingi zilizokuwa zikielekea chini. Nilizifuata kisha nikapokelewa na eneo pana ambalo nikaziacha zile ngazi na kuingia kwenye mlango mwingine ambao haukuwa umefungwa. Macho yangu yalikutana na eneo kubwa ambalo lilikuwa limekaliwa na gari tatu nyekundu, mbili na moja nyeusi. Hizi zilikuwa maalum kabisa kwa kazi ya humo humo ndani. Niliingia kwenye gari nyekundu ambayo ilikuwa iko tayari kuendeshwa na mimi, kwani kila kitu cha kuniruhusu kuitumia kilikuwepo. Niliwasha na kuigeuza na kupotelea kwenye barabara ya chini ya ardhi.
Dakika 5 mbele nilikuwa kwenye ofisi muhimu kabisa ya siri sana ambayo inatambuliwa na watu muhimu tu wa kitengo hiki, tofauti na wafanyakazi wengine. Mbele yangu alikuwepo mkuu wangu wa kazi Mwalimu Daniel Matia Okale akiwa amekaa kimya kabisa akitazama tanakilishi ambayo ilikuwepo mbele yake, mithili anayesoma taarifa fulani hivi ambayo ilimtaka utulivu sana. Nikapiga hatua mbili mbele nikiwa nipo kwenye ukakamavu na kutoa salamu ya heshima ya kijeshi. Nilimsalimia kijeshi namna hiyo kisha nikafuata kiti kilichopo mbele yake nikaketi. Mwalimu Dao alinyanyua macho yake yaliyokuwa yanaonyesha hali ya sintofahamu na kunitazama. Dr. Gabriel Nyagile ameuawa usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake, bila shaka taarifa hizi umezipata, alisema Mwalimu Dao akinitazama vile vile. Nikanyong'onyea mikono, miguu, kiuno na kope zangu zikabaki kupepesa kama natabana zongo. Mwalimu, Dr. Gabi atakufaje? Kwani ana nini kilichopelekea kifo chake? Nilimuuliza nikiwa hoi kabisa kiakili. Nilikuwa hapa nikitafakari muda wote huku nikiwa natafuta majibu ya nini na kwa nini kama ulivyoniuliza wewe sasa. Jibu nilipata kupitia fikra zangu ni kwamba huu haukuwa mpango wa kipumbavu. Wapo ulikuwa ni mpango kabambe kabisa, na walio wateka madaktari hawa na kuwapoteza walijua kwamba ipo siku kutatokea watu wa kweli kabisa na kuamua kulifuatilia hili. Hivyo wakaweka watu ambao pengine wao kwa ajili ya kuweza kuzuia tu hili tu na si kitu kingine. Kuna uwezekano kwamba ulionekana wakati ukiwa unaingia kwenye ofisi ya Dr. Gabi, kama si wewe basi ni vijana kutoka usalama wa taifa. Unataka kuniambia kwamba maafisa usalama wa taifa wapo kwenye njia ambazo ninazopita mimi? Nilimuuliza kwa wahaka kubwa sana. Hadi mtu anaaminiwa na kupewa kazi hii, usitegemee kwamba akiwa ni mtu mjinga lazima tu atakuwa ni mtu ambaye yuko makini sana na mwenye kujua kabisa akifanyacho, ili tu aaminike zaidi kwenye kazi yake. Siri kubwa ya mtu kupewa kazi ya kupeleleza hasa kwenye kitengo cha usalama wa taifa ni kufanya kazi kwa uhakika na kazi hiyo kuwa na mafanikio. Alijibu Mwalimu Dao. Akili yangu ikabidi niipe kazi ya kuweza kurudisha matukio nyuma, hivyo nikarudi hadi kwenye nyumba ya Dr. Omari Maboli Siki. Nikaiona vile ambavyo ilikuwa imechakuliwa vya kutosha sana, nikajua kwamba hapa ndipo alipokuwa amepata vielelezo vya kuweza kuwapeleka au kuwafikisha kwa Dr. Gabriel Nyagire. Hata huyu muuaji pengine aliwaona hawa na usalama kama sio kuniona mimi. Nini dhamira ya kuweza kuuawa kwake? Nikajiuliza akilini. Lazima awe ameuawa kwa ajili ya kitu fulani, kama sio kunivuta mimi basi kuwavuta maafisa usalama wa taifa ambao walikuwa wakimhoji marehemu nyuma yangu labda. Niliwaza bado huku nikiwa najaribu kwa namna moja ama nyingine kujenga matukio. Niliomba ruksa kwa hili kwani nilikuwa na kila ushahidi wa kuweza kumpata muuaji akilini mwangu. Kwa nini umepata na wazo la kwenda huko? Aliniuliza Mwalimu Dao akiwa ananitazama usoni. Lazima muuaji alilenga kitu fulani hivi na anataka kuweza kumvuta mtu aliyemhoji marehemu. Sasa huoni kwamba hapa nitaweza kumjua muuaji na kumshughulikia tu, na huyu ndiye ambaye angenipa mwanga wa kuweza kujua ni wapi madaktari wetu walikopelekwa? Nilimjibu nikiwa na hasira na chuki kwa mtu aliyesababisha kifo cha mzee yule mcheshi na mkarimu ambaye aliutoa muda wake na kunipa mimi, tukasikilizana na kunipa majibu niliyokuwa nataka. Dhamira yako ni nzuri, hata hivyo muuaji wa Dr. Nyagile hatopatikana kizembe kama anasavyo mbu kwenye chandarua chenye dawa kama unavyozani wewe. Na badala yake mtajazana wapelelezi kibao sehemu moja. Ushahidi upo na unaonyesha kwamba ni wapi madaktari wetu walikopelekwa. Kama mtu makini lazima tu utumie akili ya mwisho kabisa, na hii ndio pekee ambayo inatofautisha sisi na usalama wengine. Sisi tunakuwa wa kwanza kulivamia tukio kabla ya wengine. Najua kwamba kinachokupeleka kwenye tukio hilo la mauaji ni uchungu tu na chuki dhidi ya mauaji. Kimeniuma hata mimi kwa kuwa Dr. Gabriel Nyagile alikuwa ni swaiba wangu mkubwa sana wa siku nyingi. Hebu tufanye kazi kwanza, tusisumbuane na muuaji ambaye ukichunguza kwa umakini kabisa utagundua kwamba nia na lengo lake lilikuwa ni moja tu. Safari ni kwenda Ungamo, kama nilivyowahi kukuambia mwanzo kabisa na kama maelekezo ambayo ulikuwa umepewa na hayati Dr. Gabriel kupitia karatasi ambayo ilikuwa imeachwa na Dr. Rusomo. Nenda ukalete madaktari wetu. Nenda ukawarudishe wajuzi wetu, na kama wamekufa huko tuko radhi kabisa kubeba makaburi yao na kuja kuwahifadhi nyumbani kwao kwa heshima zote kabisa. Nenda ukiwa na baraka zote kutoka kwa mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais. Ana imani kubwa sana na sisi na anatuamini sana, kututegemea sana. Ukitoka hapa, angalia kama una akiba ya kutosha kwenye akaunti yako ya kazi, Kama huna, usiwaze. Serikali imewekeza pesa nyingi kwa ajili ya kurahisisha sana kazi yako. Ingia ofisini kwa amiri ya kukabidhi pasi zako za kusafiri na vinginevyo. Usafiri wa kutoka hapa Dar es Salaam upo Kilakala kwenye kiwanja cha mpira wa miguu wa vijana wa Mtaure. Ni kama unaenda Kilakala juu hivi. Ni chopa ndogo ya kijeshi ambayo inayoenda kasi sana. Natumai kwamba hadi usiku wa leo utakuwa uko Ungamo kwenye nchi ndogo ya Afrika inayosumbuliwa na migogoro mikubwa sana ya kisiasa. Alimaliza kuongea na kutoa maelekezo Mwalimu Dao, nami sikuwa na la zaidi. Nilitakiwa kuondoka, kwani kila kitu kwa ajili ya safari nilikuwa nimekwisha kukibeba. Nilitakiwa kuwa na pasipoti kama tatu za kusafiria maalum kwa ajili ya kazi yangu ambazo ningeweza kuzikuta kwa amiri. Vitu vingine muhimu vya shughuli nilibeba huku nikiwa sijasahau silaha zangu za siri na za dhahiri kabisa. Nikasimama. Hebu chukua hiyo bahasha hapo, ina maelekezo muhimu ya kukufikisha Ungamo. Ukishaisoma karatasi iliyo ndani ya bahasha hiyo, irudishe bahashani, kisha utaikabidhi kwa mtu huyo ambaye jina lake utalikuta kwenye maelezo humo katika bahasha. Aliniambia Mwalimu Dao baada ya kuniona nikiwa nimesimama. Sikuwa na neno zaidi ya kuagana na mkuu wangu wa kazi. Nikapiga hatua hadi kufikia mlango ambao ungeweza kunitoa hadi kwa katibu muktasi aliyefahamika kwa jina la Zuhura. Catherine, aliniita mkuu. Niligeuka na kumtizama. Roy anakupenda sana. Hivyo ni vema sana kama ukarudi ukiwa hai. Sikumjibu kitu, nilibaki nikitabasamu huku nikiwa nafungua mlango na kutoka. Utani ni sehemu ya maisha yetu, hivyo sikuwa na namna ya kuweza kumjibu. Nilifika kwa Zuhura nikamsalimia kwa bashasha kubwa, naye akafurahi kuniona, kwani ni kitambo kingi tulikuwa hatujaonana. Nilipoteza dakika kadhaa tukiwa tunaongea na lile. Sikuwa na muda wa kuweza kupoteza sana. Niliingia kwenye chumba cha lifti, nikaiamuru lifti hiyo inipeleke hadi ghorofa ya juu kabisa ambayo ilikuwa usawa wa ardhi. Kisha nikaingia kwenye chumba kimoja baada ya kutoka kwenye chumba cha lifti na kupita korido hii na ile. Nilimkuta Amili akiwa na Charles wakiwa wanapiga soga kwenye ofisi moja hivi tulivu. Habari zenu jamani, niliwasabai. Oh, shemeji letu hilo. Yaani umekuwa ni adimu kama gurudumu za meli. Kwa nini hatuonani? Aliuliza Charles. Mtihani wa maisha tu jamani, kazi imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kutufanya tusiweze kuonana. Nadhani mnajua jinsi tulivyo na majukumu ambayo tuna yasiyokwisha. Nilijibu huku nikiwa nimesimama wima kabisa. Najua umekuja kuhakiki barua yako ya kuomba likizo ama kama imefanywa kazi ndio. Huu ni wakati wako bwana. Likizo ipo mnadhani basi? Hakuna cha likizo la nini hapa. Naelekea Dar es Salaam hapa kisha naenda nje ya nchi. Nilijibu huku nikiwa naelekea friji moja mule ofisini na kuchukua kinywaji laini kabisa nikakila chote. Kazi? Unaongea vidogo tena bwana. Hivi nimekuja unipe vifaa vya kazi Chaze. Kwani sina muda wa kuweza kupoteza kabisa. Hebu kwanza acheni kabisa kunizingua. Yaani kila kitu kiko wazi na mnajua kabisa. Amiri anajua kabisa na ana mzigo wangu na anatakiwa anipe. Alitaka kuongea Chaze nikamkatisha, akabaki akiwa kachama tu kinywa chake. Kamata mkoba huo hapo. Uko na zana makini kabisa na zimepangiliwa vyema kabisa, alisema Charles huku akitabasamu. Nikashangaa. Walikuwa wanajua kila kitu ila waliamua tu kunizunguka tu na kunitania. Na hisi furaha yao ilikuwa ni kwamba sijapewa likizo. Wanabahati sana. Wangenitafuta kwa tochi hawa. Ndege ya kutoka hapa nchini na kwenda kukutelekeza huko nchini Ungamo itaondoka saa 5 asubuhi. Hivyo kwa mujibu wa saa yangu hapa ni kwamba umebakiwa na masaa mawili tu za kuweza kujidai bibie, alisema Amiri pia. Nikashangaa zaidi ingawa sikutia neno zaidi ya kumtizama tu. Wapuzi sana hawa, niliwaza. Kisha Amiri akanikabidhi pasi zangu mbili za kugushi za kusafiria zenye majina tofauti tofauti ambayo ningeliweza kuyatumia, ingawa sikuona kama kuna umuhimu wowote wa kuweza kufanya hivyo. Hata hivyo ilinibidi kuvichukua kwa mkakati wa kazi yangu, maana tahadhari ni bora kuliko kupambana na tatizo. Kila kitu kiko kwenye uwazi kabisa unaotambulika. Hivyo Charles alikuwa akikudhihaki tu kuhusiana na likizo. Tuko hapa tunakuchunga nyuma yako. Tunajua kwamba uende kupambana na mtu mmoja huko unakoenda, na siku zote hakuna kazi ya kijasusi nyepesi. Tunahatarisha roho zetu kwenye kazi hizo, ila ni matumaini yetu tu kwamba utafanikisha, na kama mambo yatakuwa ni magumu sana, msaada utakujia huko huko, aliongea Amiri huku akiwa anaachana na tanakilishi na kunitazama usoni akiwa amesahau kulificha tabasamu lake lenye ushawishi mkubwa sana kwa mrembo yoyote yule. Naogopa kwa huko mwenyewe. Sijui ni kwa nini mkuu hakuniweka na mimi niweze kulinda mali ya kaka, Alitania Amili huku akiwa ananitazama kwa macho yenye mahaba mazito sana. Nilitabasamu na mwishowe kucheka kabisa kwa utani huo wa hao watu. Nimetengeneza mtambo wa kuweza kumfuatilia huko huko aliko sasa, ole wake ajisahau. Chazi na yeye akachomekea. Niliwatizama kwa awamu tofauti huku nikiwa na tabasamu tu. Mngenipa matukio ya uchunguzi wa safari za kaka yenu ili nijue kafanya mangapi ya kuweza kunisaliti, kwani mnadhani kwamba mimi sijui tabia yake yule ya kuweza kupenda totozi? Namstahi tu kwa kuwa sina ujanja kwake, ila ningemfunga kamba ndani na asitoke yule. Ungemfunga au mngefunga? Umeanza Amiri. Hivi ni muda gani utakuwa wewe? Muone kwanza. Hebu nipishe mimi hapa. Niliwaambia huku nikinyakua kilichosalia mezani kwao ambacho kilikuwa kinanihusu na kufuata mlango wa kutoka nje ya kile chumba, huku nikiweka vitu vyote kwenye begi dogo la kusafiria la kuvaa mgongoni. Nilijua kwamba walikuwa wakinisindikiza kwa macho nyuma yangu, hivyo nikageuka nikaweka tabasamu usoni mwangu. Nikawafumania wakiwa wamekodoa macho tu wananitizama. Niliwakonyeza huku nikipotelea zangu nje. Msikilizaji, nakukumbusha tena bwana, huyu kaka wanayemwita kaka, huyu bwana wa kuita Roy, yeye ndo jasusi nambari 1, alafu huyu ambaye tuko naye kwenye simulizi ni jasusi nambari 2 ambaye ni Catherine. Kwa hiyo inaonekana kwamba Roy anampenda sana huyu Catherine, na ndio huyo Roy anamuita kaka katika kitengo cha kijasusi. Sasa Roy ukitaka kumjua mambo yake yakoje, sikiliza simulizi inayoitwa kwamba Ngome ya Giza. Sikiliza simulizi inaitwa Ngome ya Giza. Uko ndani utaweza kujua kwamba kwa nini wanamuongelea huyu Roy. Ni jamaa mmoja mbaya sana, ni jamaa mmoja hatari sana. Simulizi Ngome ya Giza inapatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Ingia tu YouTube search Ngome ya Giza. Pata msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, unapatikana ndani ya SMX Hub. Nilirudi kwa njia ile ile hadi pale nilipokuwa nimeegesha gari yangu, nikaichukua na kutoka hadi barabarani. Nilipofika daraja la nikakunja kulia kwa mwendo kasi japo si wa kutisha. Nilipofika kwenye mzunguko wa NBC Bank, sikuifuata barabara ya Old Dar es Salaam, nikaingia kama nilikuwa naelekea kituo kikubwa cha polisi au kwenye uwanja wa Jamhuri ya Morogoro, nikipita mahakamani kwa mwendo wa kawaida sana. Nilipofika mbele nikaingia kushoto na kuifuata barabara ya Morogoro Sekondari. Nikaupita ukumbi wa polisi kisha nikavuka barabara ambayo ilikuwa ikienda chuo cha ufundi stadi VETA ikitokea hospitali ya mkoa. Nikaendelea kuifuata barabara ya Changalawe hadi nilipokuwa nimepita uwanja wa mpira wa miguu uliopo nyuma ya jengo la kuhifadhia maiti la hospitali ya mkoa wa Morogoro, kisha kuliacha duka ambalo lilikuwa linahusika na uuzaji na utulizaji wa masanduku ya kuzikia au kubebea maiti. Nikaenda mbele kidogo ambapo niliweza kuvuka barabara ya rami na kuingia shule ya msingi, kisha kuvuka tena barabara ya rami ambayo ilikuwa inaelekea Forest na kukipita chuo cha ardhi, kisha nyumba za polisi. Mbele baada ya mwendo mfupi nikaingia kushoto na kuja kutokea Madizini. Punde nikawa niko shule ya sekondari ya wanawake ya Kilakala. Nikaifuata barabara moja kwa moja hadi nilipokuwa naiona helikopta husika mbele ya macho yangu. Hapo ndipo nilipopunguza mwendo na kusimama kabisa pembezoni mwa uwanja huo nikateremka. Nilipokuwa nazipiga hatua haraka haraka kuifuata helikopta hiyo, rubani aliiwasha na kufanya panga la helikopta ile kuanza kuzunguka kwa kasi kwelikweli na kusababisha upepo mkali kuzunguka eneo hilo. Nikaingia na safari kaanza. Sembuyangi, Mabule pamoja na Jackson. Hakuna kitu walichoambua kwenye uchunguzi wao kule nyumbani kwa marehemu Dr. Gabriel Nyangele maeneo ya Mji Mwema. Walijaribu kuangaza macho huku na kule, huku akijaribu kudodosa hiki na kile angalau kuweza kupata japo kitu. Hata hivyo kila kitu kilikuwa ni kwamba hakuna aliyekuwa anajua mhusika wa mauaji hayo ni nani na kwa nini alikuwa ameua. Maelezo yalikuwa akijirudia yale yale tu kwa Dr. Gabriel kwamba alipigwa na risasi moja tu ya kifua upande wa kushoto ambayo ndipo iliyosababisha umauti wake. Sembuyangi akajaribu kuwakabili askari polisi na kuwauliza mawili matatu baada ya kujitambulisha mbele ya askari hao kuwa yeye alikuwa ni afisa usalama wa taifa na akajaribu kutumbukiza hila zilizoendana na ukweli ili apate kitu bila askari hao kuhoji sana. Hata hivyo askari walikuwa na majibu yale yale kuwa kilichomuua daktari huyo ni risasi ambayo ilichimba moyo wake vibaya sana. Huku jitihada za kumpata muuaji zikigonga mwamba. Waliondoka wakiamini kwamba hawezi kupata kitu na hawakuona sababu za kuendelea kuchelewa ikiwa walikuwa na jambo gumu la kuweza kumjua mtu aliyekuwa anajiita Musa. Wakarudi Dar es Salaam kuwasilisha uchunguzi wao na baada ya hapo wakasubiri kazi nyingine ya kuendelea. Mlipuko mkali wa risasi unasikika katikati ya mji wa Mwavengro kwenye soko kubwa la mjini hapo. Mlipuko huo unawacha watu wakiwa na haha huku wengine wakiwa wanatafuta mahali pa kuweza kujificha.
Lakini kwa umbali wa mita 95 kunaonekana gari moja Noah ya rangi ya maziwa ikiwa imechanguka kioo kikubwa cha mbele na kuliacha gari hilo likiwa liko upande wa mbele kuwa wazi kabisa kwa sekunde hizo chache tu. Taharuki ile inawafanya watu waliokuwa karibu na eneo hilo kukimbia na kwenda mbali na eneo lile lililokuwa linasikika mlipuko mkubwa sana wa risasi. Hata hivyo, kwa ulivyokuwa utaratibu wa watu wale, kwa mbali tu eneo la tukio, wakatoka huko mbali na kulivamia eneo hilo la tukio kuona kuna nini garini au kuna madhila gani yaliyojitokeza. Hawa wakabwatuka kwa sauti kubwa sana kabisa kuwa kuna mtu ambaye alikuwa ameuawa garini mule. Ikawa ni tafrani dhafarani, kila mmoja akitaka kuona aliyekuwa ameuawa, huku wakisahau kabisa kilichomua mtu huyo. Wamuonaye mfu wakati huo ilikuwa ni risasi na ndio iliyopokonya maisha yake, tena ambayo baadhi yao mlipuko wake waliukimbia kabisa kwa hofu kuu. Alikuwa ni mtu mzima mwenye haiba njema kabisa. Mtu huyo alishambuliwa kwa risasi akiwa amevaa suti ya rangi ya kijivu, ndani ya koti lake la suti akitanguliwa na shati la rangi nyeupe, hakuwa amevaa tai. Punde watu walijaa hadi eneo hilo likawa halitoshi kabisa, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na tukio hilo. Mashuhuda wakiwa wanaendelea na ushuhudiaji wa tukio hilo, pikipiki kubwa aina ya XLR iliegeshwa kwa umbali wa kama mita 100 hivi, kisha mtu aliyekuwa akiendesha pikipiki hilo akashuka na kuliacha hapo, akapiga hatua kusogea eneo la tukio. Frank Matiale Bambi, mpelelezi makini sana kutokea kwenye kitengo cha upelelezi cha siri cha nchi ya Ungamo USS. Kitengo aminiwa ambacho tangu kuanzishwa kwake kimekuwa ni tishio kwa wavamizi na waharibifu wa amani katika nchi hiyo ndogo. Kitengo hicho kilianzishwa ndani ya utawala wa Rais Mabandu. Utenguzi wa kutengua kila kilichokuwa kibovu, kila sekta na vitengo mbalimbali ulifanyika kwa maamuzi magumu mara baada ya kumuondoa na kumwangamiza rais ambaye alitaka kufanya mapinduzi kwa serikali ambayo ilikuwa madarakani kipindi hicho mara baada ya kumaliza muda wake. Mapinduzi hayo alitaka kuyafanya hayakuwa yakiongozwa na utashi wake, bali alikuwa akishinikizwa na Mrusi aliyekuwa akifahamika kwa jina la Chakovic, ambaye alitumia uwezo wake wa kifedha kutaka nchi hiyo ikamatwe na Mobande Julio Mobande ili alipe kisasi kwa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo zamani kabla ya kuwa rais wa sasa, Mheshimiwa Baka Ramson Baka. Franki Matiale Bambi alipata mafunzo yake ya kijeshi na kijasusi kwenye nchi kadhaa hapa duniani kabla ya kurudi nchini kwake na kuingizwa moja kwa moja kazini. Hata hivyo, kazi hiyo aliyokuwa anatakiwa kuifanya ilikuwa bado mbichi kabisa na tishio kubwa sana nchini. Ni kama mambo yale yaliyowahi kuikumba nchi hiyo kisiasa yalikuwa yakiendelea ndani ya kazi hiyo. Frank Matiale aliona jinsi ugumu utakavyoendelea kuwepo. Alikuwa na siku kadhaa tangu kukabidhiwa kazi hiyo na mkuu wake wa kazi Bwana Gumzo Fataki, akimtaka afanye uchunguzi wa siri sana dhidi ya mauaji ya viongozi, wanausalama na baadhi ya raia ili ijulikane ni akina nani na ni nani ambaye alikuwa nyuma ya mpango huo, ili fagio la kusafisha limpitie na kuacha nchi katika hali ya usafi. Frenki hakupata pa kuanzia, japo kila uchao na uchwao alikuwa akichakalika ili mradi ajue nini kingeweza kuwa mwanzo wa yeye kuingia kwenye jukumu lake. Mlipuko wa risasi uliotokea kwenye soko kuu mjini hapo ulimvuta. Hakuwa mbali sana na tukio. Wakati mlipuko huo unaposikika, yeye alikuwa kwenye saruni moja hivi kubwa na maarufu mjini hapo iliyokuwa inafahamika kwa jina la Smart Barbershop. Hivyo watu walipoamanika na kuchoropoka kukimbilia kuliposikika tukio, yeye akatumia fursa hiyo kubadili muonekano wake. Baada ya kulifungua begi lake la kubeba mgongoni, akatoa koti la kodrai la rangi ya ugoro akalitinga, kisha akatoa na kofia ya chepeo akaitinga, kisha akatupia begi lake mgongoni na kutoka mule ndani ya ile saruni akiwa mwenye muonekano mpya tofauti kabisa na alivyokuwa ameingia nao saruni hapo, akielekea pikipiki lake na kuchukua uelekeo wa mahali uliposikika mlipuko wa risasi. Franki Matiale Bambi aliutazama ule mkusanyiko ambao uliokuwa umezunguka lile gari ambalo show yote ya mbele ilikuwa itamaniki kwa kumwagwa kwa kioo chake baada ya risasi yenye nguvu kupenya kichwani mwake. Alikuwa na mengi ya kuweza kujiuliza kuhusiana na tukio hilo la kushtukiza tu ambalo hakuwahi kabisa kulifikiria, japo matukio ya risasi yalikuwa ni sehemu mojawapo ya burudani tu ya kukera masikioni mwa watu yaliyokuwa kirindima tu kila wakati hapo nyuma. Hali hiyo ilikwisha anza kusahaulika na watu wakaanza kurudia maisha yao yale yale waliowahi kuyaishi hapo awali.
Usaulifu wa hali ya hatari kama ambayo imetokea hapo haikuwa na maana kuwa taifa hilo lilikuwa limepoa moja kwa moja, la hasha. Kulikuwa na fukuto baya sana la kisiasa ambalo lilikuwa likichachafya serikali kupita maelezo. Uchachafiaji huo ulikuwa ukisumbua serikali ya Ungamo na rais wake ndani kwa ndani kiasi kwamba huko kwenye makazi yao kukawa hakukaliki, japo walijaribu kuumia wenyewe ili kuwaaminisha wananchi kwamba amani imerejea. Na rais wao mpendwa Ramson Baka alikuwa akipigana kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kujiaminisha kwamba hakukuwa na jambo lolote baya lenye kuhatarisha amani ya nchi yao. Hili lililokuwa limesaulika karibu miaka 5 ama 6 linatukia punde tu tena kwenye kadamnasi ya watu. Hatua zake zinahesabika hadi alipokuwa amekaribia eneo la tukio. Kwanza kabisa, kabla ya kufanya jambo lolote lile, Frank Matiale alichokifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba eneo lile linajaa ndani ya ufahamu wake wa ubongo. Analikagua lote na kujihakikishia kuwa hakuna kiumbe atakayemtilia shaka na akawepo kwa kumchunguza. Muda mfupi baadaye, Frank Matiale akajihakikishia usalama na sura za watu wote wa eneo hilo. Alishazitupia kwenye ratina yake ya jicho iliyokuwa imetanguliwa na mboni imara kabisa ambayo ilikuwa inaona kwa uangavu wa kutosheleza kabisa uliokwenda kidato, japo mboni hizo zilikuwa nyuma ya miwani ya jua ambayo kwa mtu asiyekuwa na uelewa angeweza kuumba muonekano wake huo kuwa ilikuwa ni wa kileoleo tu kwa kijana huyo. Watu walikuwa ni wengi na alitaka kupita kwenda kukagua, huku akihitaji kwenda na muda ili kabla askari hawajavamia eneo hilo awe ameshapata kitu cha kuweza kumsaidia katika uchunguzi wake. Frank Matiale alipita kwa haraka akiwapangua wale watu hadi alipokuwa mbele ya lile gari. Alichokifanya ni kwamba kupoteza wakati, aligeuka na kutazama tena watu kwa udadisi, kisha akafungua mlango upande wa dereva akauacha wazi akiwa anamtizama muhanga wa risasi iliyokuwa imepigwa kwa lengo stahiki kabisa la kuondoa uhai wake. Risasi hiyo ilichimba kifuani upande wa kushoto, damu nyingi zilikuwa zikimtoka upande wa mgongoni, hiyo ikimwaminisha nguvu ya silaha iliyotumika haikuwa ndogo. Ilikuwa ni silaha iliyokuwa imeshiba hasa, au mpigaji huenda hakuwa mbali na eneo hili. Akatazama kwa mbele ili kuweza kujiridhisha kama angeliweza kuona mahali ambako mpigaji huyo alikuwa amekaa. Aliona wazi kwa mbele na hakukuwa na jengo lolote refu ambalo angeweza labda kuhisi kwamba aliyefanya hivyo alikuwa ni mdunguaji. Alimtazama mtu huyo kwa sura kama vile angeweza kumfahamu au vyovyote vile. Hakumfahamu kwa haraka kiasi hicho. Akajaribu kumpekua hapa na pale kupitia mifuko yake ya suruali. Hakuna kitu kingine zaidi ya simu moja ya kisasa na kibunda kidogo cha pesa. Akazirudisha zile pesa mahali alipokuwa amezitoa, kisha akahamia kwenye mifuko ya koti lake la suti. Kwa nje alikuta kitambulisho cha kazi. Hata hivyo, mifuko ya ndani ya koti hilo hakukuta kitu cha aina yote ile. Alichukua ile simu na kuitazama kwa muda, kisha akairudisha mfukoni mwake baada ya kuona ya kwamba hakukuwa na simu yoyote ambayo ilikuwa imepigwa asubuhi hiyo wala ujumbe wote ule. Akageuza geuza kile kitambulisho na kukisoma huku akijaribu kukalili jina na baadhi ya vitu. Alimtambua kupitia kile kitambulisho kuwa alikuwa anaitwa Mansuri Bingwa. Jina hili lilimpelekea kumbukumbu kuwa huyo alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi cha kati. Hii ilimtatiza kidogo kila alipokuwa anajaribu kujiuliza kwa nini mkuu huyo wa kituo cha polisi cha kati aliuawa. Alijaribu kucheki hapa na pale, kufungua hiki na kile kwenye dashboard ya gari lile, akapata kuona bastora ndogo na fupi aina ya 2mm calibre zao maridhawa kabisa ambayo ilikuwa imebuniwa huko nchini Australia. Aliichukua kwa tahadhari ya kuto kuacha alama nyuma yake na kuitazama, kisha akairejesha mara pake. Alitazama kwenye viti vya nyuma akaona mfuko mkubwa ambao ulikuwa umejaa mazagazaga tu mengi ya kula kama machungwa, mapeazi, ndizi mbivu na mbichi, vipande kadhaa vya miwa na matofaa. Pia kwenye mfuko mwingine mkubwa mweusi wa plastiki kulikuwa na mboga za majani kama mchicha, kabeji, chainizi, huku kukiwa na nyanya, nyanya chungu, vitunguu na kadha wa kadha. Alikuwa anatoka kukusanya bidhaa za mahitaji ya nyumbani maskini. Kwa nini wamemuua? Akawaza Frank Matiale Bambi. Hakuridhishwa na uchunguzi wake huo, hivyo akawa anazidi tu kupekua hapa na pale, huku akiwa anayapuzia macho ya mashuhuda ambao walikuwa wakimtizama tu kwa kumjengea hoja vichwani mwao. Mara vikasikika ving'ola vya gari za polisi vikiwa vimechachamaa kwelikweli. Akashuka na kufunga mlango wa gari ile akiwa ameuacha mwili ule kama ambavyo alikuwa ameukuta. Hakuna alichokuwa amekibeba. Akavua glovu za mikono yake na kuzitupia kwenye mfuko wa koti lake la kodrai.
Akajichanganya kwenye umati wa watu huku wengine wakishindwa kabisa kumuelewa alikuwa ni mtu wa namna gani. Hata polisi walipokuwa kwenye gari, yeye alikuwa ameshaondoka eneo lile kwa kutumia pikipiki lake. Polisi walipofika eneo la tukio waliuliza ile alikuwa amewakuta hapo, huku wengine wakifanya upekuzi kwenye gari lile la muhanga. Muda mfupi baadaye Frank Matiale alikuwa amekutana barabara ya Uhindini, kisha akaingia kushoto akiacha barabara ya Zumo. Alifika mbele kidogo tena akaingia kulia akifuata barabara ya vumbi. Alinyoosha akifuata barabara hiyo hadi alipokuwa amefika kwenye eneo moja la wazi. Hapa aliegesha pikipiki yake pembeni mwa barabara kisha akatulia kwa nukta kadhaa hivi. Alikuwa akiyazungusha macho yake huku na huku akiwa juu ya pikipiki, kisha akaondoa pikipiki hiyo kwa mwendo wa taratibu kabisa hadi nje ya jengo moja hivi tulivu sana. Aliegesha pikipiki yake kisha akapiga hatua taratibu kabisa kusogelea mlango. Alipofikia akatumbukiza mkono mfukoni mwa suruali na kutoa ufunguo. Alifungua mlango huo akaingia ndani. Giza zito likampokea. Haikuwa ni muda wa kuweza kuliruhusu giza hilo litawale nyumba, ila nyumba hii madirisha yake yalikuwa ni ya vioo vya giza ambavyo mtu akiwa yuko nje ni vigumu sana kuona ndani kwa urahisi. Pia kwenye madirisha hayo kulipachikwa mapazia mazito ya rangi moja ya kuvutia sana. Hakutaka kufungua madirisha hayo. Alichokifanya Frank Matiale ilikuwa ni kuwasha taa sebuleni hapo. Mwanga ukafanikiwa kulikumbatia giza na kulificha kabisa. Sebule ilikuwa ya kuvutia sana. Kulikuwa na seti sofa za kisasa, meza ya gharama ya kioo kizito ambayo ilikuwa imenakishiwa na maua maua tu kwenye miguu yake minene yenye rangi ya pekee sana. Zulia safi kabisa la manyoya ya rangi nyeupe na nyekundu iliyoambatana na mawingu mawingu ilifanya zulia hilo lizidi kuleta mvuto wa hali ya juu sana na kuifanya sebule hiyo kuwa kwenye ubora wa kileo kabisa. Juu ya ile meza hakukuwa na vitu vingi sana, zaidi kulikuwa na chupa moja ya pombe ambayo ilitelekezwa tu kwa makusudi au bahati mbaya. Pia kulikuwako na kitambaa cha marembo ambacho kilikuwa kimejaa kwenye nusu ya meza hiyo na kuleta muonekano wa aina yake. Mbele ya ile sebule ukiwa upande wa mlango upande wa kulia kulikuwa na friji kubwa la kushoto kulikuwa na rafu ya wastani iliyokuwa na vitabu kiasi. Alisogelea sofa moja na kuketi kwa utaratibu kabisa huku akitoa begi lake mgongoni na kulitupia pembeni ya hilo sofa. Kichwani alijivika tafakuri ya aina yake na kubwa ilikuwa ni mauaji ambayo yalikuwa yametokea mjini kwenye soko kuu. Alifikiria namna ambayo alivyokuwa amekawia kufika eneo la tukio na kushindwa kujua watendi wa mauaji yale wamepotelea wapi. Akafikiria jinsi kioo cha mbele ya gari ambacho kilikuwa kimechanguliwa na risasi, akajiuliza kama ilikuwa ni risasi moja ambayo ilikuwa imefanya vile hadi kuweza kufikia kifua cha muhanga mala. Hata hivyo, kilichosikika ilikuwa ni mlipuko mmoja tu wa risasi. Na hata alipokuwa amefika kwenye mwili wa yule mtu aliyekuwa ameuawa, alikuta ni risasi moja tu ndio ambayo ilikuwa imefanikiwa kuondoka na uhai wake. Hii ilimtabanaisha kuwa kishindo kile ndicho ambacho kilisababisha mauti ya mtu aliyemfahamu kama Mansuri Bingwa kupitia kitambulisho alichokuwa amekipata kutoka kwenye mfuko wa koti la marehemu. Hii ilimaanisha kuwa risasi hiyo moja tu ndio ambayo iliyochangua kioo na vile vile kufupisha maisha ya Mansuri. Kwa nini wamuue? Alijikuta akijinyuka swali ambalo alishajinyuka mara nyingi sana kichwani mwake na hakulipatia majibu. Hata hivyo akazidi kulitafakari swali hilo tu kwa marefu na mapana ili angalau apate mwanga. Ina maana kwamba nitashindwa kujua kwa nini ameuawa? Alijiuliza kwa sauti. Alijua kufanya upelelezi wa kifo cha askari polisi ni vigumu kwa kuwa wenyewe watanadi kuwa wamejidhatiti katika kupeleleza hilo tukio. Lazima kuwe na mpango. Nipange mpango ambao moja kwa moja utaweza kuniingiza kwenye upelelezi au utafiti wa kifo hiki, kisha nikishajua sababu ya kwa nini huenda ikawa ni rahisi kabisa kuweza kufanya kazi yangu. Alizidi kujishauri tu, akaachana na hilo na kujilaza kwenye vona safi laini kabisa ya sofa lake, akiupa starehe mgongo wake. Kichwani alikuwa na mengi bwana Frank Matiale, na mengi hayo ilikuwa ni muda ambao tangu kupewa kazi yake bado yalikuwa ni muda pia. Kifo cha aliyekuwa waziri wa ulinzi na usalama nchini marehemu Julius Kinanda na aliyekuwa mwanasheria mkuu mwanamama shupavu aliyekuwa amepigana kufa na kupona akimtafutia wakili imara rais wa sasa ambaye miaka 5 iliyokwisha kupita alikuwa ni waziri mkuu aliyewahi kupitia misukosuko mengi sana. Mwanamama huyo aliyefahamika kwa jina la Anastasia Mazibo. Wote hawa wakiuawa kwa awamu tofauti tofauti na vifo vyao vikiwa tata, pia muuaji asijulikane ni nani.
Pamoja na kwamba uchunguzi wa vifo ulilegalega, hata hivyo kimya kifupi cha amani kikapita. Akashangaa mara tu baada ya kuteuliwa kwake kuingia kwenye uchunguzi, anakutana na kifo kibichi tena kikiwa cha mkuu wa kituo cha polisi cha kati. Frank Matiale alikuwa na kumbukumbu zote za misukosuko iliyowahi kumpata Mheshimiwa Waziri Baki Ramson Baka kabla ya kuwa rais. Alikumbuka kila kitu kwa kuwa hata yeye alikuwa ndani ya mapambano hayo, akipata msaada mkubwa kutoka nchini Tanzania ambao ilikuwa ni majirani zao. Wengi walimfahamu kama Frank Kichaa. Hili sasa ndilo ambalo lilikuwa jukumu lake la kwanza kabisa tangu alipotoka mafunzoni miezi mitatu nyuma. Akakumbuka maagizo yote alikuwa amepewa na mkuu wake wa kazi, akikumbuka historia iliyokuwa imeshiba ambayo mkuu wake alikuwa amempatia, na mwisho kabisa akapewa jukumu la operation Safisha, akitakiwa ahakikishe kwamba wamiliki wa upuzi huo uliokuwa ukiendelea na huo ulioibuka upya kabisa, anawatia mikononi ama kuwafundisha adabu vile inavyowezekana hadi wampatie ukweli uliokuwa umeshiba ambao moja kwa moja utamuingiza mchezoni na kuitengeneza historia mpya kabisa ya maisha ya amani. Akatabasamu kwa jinsi mchezo huu ulivyokuwa kipekee na ugumu ambao alikuwa amepewa na jinsi alivyokuwa anatakiwa kuwa makini sana. Hakika ni mpango kabambe, alijisemea tena, huku macho yake yakizidi kabisa kuishangaa sebule yake ambayo ilikuwa ikimpa faraja kila alipokuwa anaitazama. Aliipenda sana nyumba yake na alipenda kuwepo hapo muda wote apatapo nafasi ya kuweza kuhitaji utulivu zaidi. Sasa aliona namna atakavyoikumbuka kwamba linayo hadi pale kila kitu kitakapokuwa sawa. Saa 10:43 za jioni nilikuwa katika katikati ya jiji la Mwavengro, nikiwa nakatiza hapa na pale huku na kule. Ni muda mfupi tangu nitoke uwanja wa ndege kimataifa wa Tao di Air. Macho yangu yalikuwa yakiushangaa mji huu jinsi ulivyokuwa kipekee sana. Ulikuwa ni mtulivu kuliko majiji yote ambayo nilishawahi kuyatembelea hapa Afrika ya Mashariki na Afrika yote kwa ujumla wake. Wakazi wa mji huu walikuwa wachakalikaji kweli kweli. Kila ambaye ulikuwa unamuona au kupishana naye alikuwa kwenye mihangaiko yake tu, hakuna ambaye alikuwa amekaa kiasarasara. Vijiwe vyote vilikuwa na watu, hata hivyo hawakuwa wamekaa bure tu. Hapo ungekutana na kila aina ya mishughuliko. Ungekutana na muuza kahawa, ungekutana na fundi baiskeli, ungekutana na wauza magazeti, na pia usingeweza kukosa madalali hata kidogo kwenye vijiwe hivyo, ili mradi tu bwana shughuli na watu na shughuli zao bwana walikuwa hawajakaa bure. Nilikuwa natokea barabara ya K2 nikivuka barabara moja hivi ya watembea kwa miguu, kisha nikataka kuvuka barabara nyingine ambayo ilikuwa ikielekea kwenye msikiti mkuu wa mji huo. Nilisubiri kwanza magari mawili yapite ndipo nivuke. Nilikuwa nimevaa suruali ya jinsi ya rangi nyeusi, kiatu cha ngozi, fulana ya mikono mirefu nzito ambayo ilikuwa imeunganishwa na kofia ambayo nayo nilitupia mgongoni, kwa kofia kapelo ikiwa imenikaa kichwani barabara kabisa. Miwani ya rangi nyeusi na mkononi nilikuwa nimetupia saa yangu ile nipendayo. Sikuwa nikitembea kwa haraka sana, yaani mwendo wangu ulikuwa ni wa wastani tu. Niliyavuka maduka kadhaa ya nguo na kuzipita saluni za kike kabla ya kukunja kona moja upande wa kulia ambako kulikuwa na mlolongo wa maduka mengi mchanganyiko. Nilizidi kujipa ugeni wa eneo hili kila nilipokuwa nikipita. Sikuacha kuyaendesha macho yangu katika kushangaa mbele. Nilikuwa nashangaa mbele yangu kulikokuwa na duka kubwa la nguo za kike na za watoto mchanganyiko. Kichwani mwangu kulikuwa kukipita mambo mengi sana. Nilijaribu kuyapangilia angalau yawe kwenye mpangilio ambao utakao kuwa umenyooka. Hata hivyo niliona mengi yananichanganya tu. Nilitembea kama mtu, lakini akili yangu ilifanya kazi mithili ya mtambo mkubwa sana unaosukumwa na kompyuta. Naam, ndio tayari nimeshatua nchini Ungamo. Hapa namuongelea Catherine kwamba ameshatua nchini Ungamo kama anavyoendelea kutujuza mengi, na yupo katika viunga vya nchi hiyo. Na nchi hiyo ndio ambako ulikuwa umetokea mlipuko katika mji wa Movengro, ambao katika kesi hiyo kubwa kweli kweli ya kuweza kuwatafuta wanaofanya mauaji hayo alikuwa amekabidhiwa mtaalamu Frank. Kama unaweza kuisikiliza simulizi ya Ngome ya Giza utakuta kwamba kule ndiko Bwana Roy akiwa ndani ya nchi hii ya Ungamo alikuwa amepewa mission ya kuweza kuwakomboa kina Frank ambao walikuwa wametekwa. Walitekwa vipi na hao watu wabaya tutajua ndani ya simulizi, na Bwana Roy alikomboa vipi basi hakikisha unajua ndani ya simulizi ya Ngome ya Giza. Huu ni mwisho wa sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi Mpango wa Nje. Nje kwenyewe ndo huku Ungamo, maana ni mpango ambao ulikuwa unafanyika nje ya nchi.
Katika nchi ya Ungamo ndiko inakosemekana madaktari walikuwa wametekwa nchini Tanzania waliletwa katika nchi hii. Na unaambiwa kwamba mpango wa nje ilikuwa ni pigo butu la kifo. Ilikuwaje ikawa pigo butu la kifo? Usikose sehemu ya inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi Mpango wa Nje. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, mimi director wen. Tukutane katika sehemu ijayo kujua Catherine ana nini cha kutuambia baada ya kuingia katika mji huo. Lakini pia usisahau kwamba ndani ya SMix App unaipata sehemu ya 6 msimu wa kwanza mpaka mwisho, na unaupata msimu wa pili mpaka mwisho pia. Kwa nini usubiri wakati simulizi zinapatikana yote? Kama unatumia iPhone hatukuache nyuma, tucheke kupitia 0677 062 012 kwa burudani zaidi. Tukutane katika sehemu ya 6. Hii ni sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 5 msimu wa kwanza tulishia pale ambapo Catherine alikuwa anatua nchini Ungamo katika mji wa Mwavengro, akiwa anakatisha mitaa hiyo, na ndipo alipokuwa ananyoka na kuendelea kupita-pita katika mitaa hiyo akisema kwamba alikuwa anazidi kujipa ugeni wa eneo hili kila nilipokuwa nikipita, na sikuacha kuyaendesha macho yangu katika kuyashangaa. Mbele yangu kulikuwa kuna duka kubwa la nguo za kike na za watoto wa mchanganyiko. Kichwani mwangu kulikuwa kukipita mambo mengi sana. Nilijaribu kuyapangilia angalau yawe kwenye mpangilio mzuri uliokuwa umenyoka. Hata hivyo niliona kama nachanganyikiwa tu. Nikatembea kama mtu ambaye, lakini akili yangu ilikuwa ikifanya kazi mithili ya mtambo mkubwa unaosukumwa na kompyuta. Kilichoendelea basi tunacho hapa ndani ya sehemu ya 6. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na utakuwa nami mpaka mwisho kabisa. Ni kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia vile vile ndani ya SMix app naipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Msimu wa kwanza bila kusahau msimu wa pili pia unapatikana hapo. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 kuweza kujipatia simulizi bomba kweli kweli na nyingine nyingi kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya 6. Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Nilikuwa nimebakiza hatua chache kuweza kulifikia duka kubwa la nguo. Sikuwa mbali nalo, na nilipokuwa nimelifikiria kabla hata sijalipita, masikio yangu yakaumizwa na mlipuko mkubwa wa risasi ambayo kwa mlipuko ule bila shaka ilisukumwa na mashine yenye nguvu kweli kweli. Sikusubiri ushuhuda unitokee na kunijuza hicho kilichokuwa kimetokea kwamba kilikuwa ni kitu gani. Nilikuwa ni mzoefu sana wa purukushani hizo, hivyo mapema sana nikawa nimeshajua nini ambacho kimetokea. Nikatuliza akili kisha nikaupa utulivu mwili wangu na macho nikiwa yanafanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Nikaona watu wakiwa wanakimbilia eneo ambalo mlipuko ulikuwa umetokea. Sikuwa na mizigo ya kuweza kunisumbua na kunifanya niwe mzito. Nilibeba tu begi langu dogo mgongoni ambalo nilibeba begi langu dogo mgongoni, hivyo niliweza kabisa kufanya lolote na siwe kituko kwenye macho ya watu. Nikachanganya na wale ambao walikuwa wanakimbilia kuliko na tukio, na kwa kuwa sikuchelewa sana kufika eneo hilo la tukio haraka sana, nilichokifanya ilikuwa ni kutazama nini kimetokea na ule mlipuko ulikuwa ni wa maana gani. Nikaona gari aina ya Noah rangi ya maziwa ikiwa imechanguliwa kioo kwa mbele, hivyo haraka sana nikajua kwamba mtu au watu waliokuwa wameshambuliwa walikuwa upande ambao mimi nilikuwa nimeupa mgongo. Sikupoteza muda, niligeuka nyuma kwa haraka sana, nikaona gari ndogo Toyota Vitara ikiwa inaondoka kwa kasi kubwa sana. Nilishtuka na kujikuta nikiwa nachoropoka na kuanza kukimbia kutokea hapo. Nilikimbia kwa mwendo wa kuto kutiliwa maanani na sikuwa nikiifuata kwa nyuma. Nilipita kati kati ya majengo mawili na kutokea upande wa pili huko ambako nikaona ile gari ikiwa inaingia barabarani na kuongeza kasi maradufu. Haukuwa mwendo mdogo, nilifuata kwa kujaribu kuongeza kasi yangu. Hata hivyo, ilikuwa ni kama kobe kumkimbiza sungura. Iliniacha kwenye mataa. Nilipunguza kasi nikatazama gari ile ambalo ilikuwa ikitokomea mbali zaidi. Nilikariri namba ya gari pamoja na jinsi ilivyo, kisha nikaiacha itokomee tu kwa kuniacha nikiwa naishangaa tu. Haraka sana nikalikumbuka lile tukio la kuharibiwa lile gari kwenye kioo chake cha mbele, hivyo nilirudi nyuma haraka sana huku nikiwa na ungana na watu wengine ambao walikuwa bado wakiwa wanakimbilia kwenye tukio hilo. Nilipofika nilikuta umati mkubwa wa watu ukiwa umeweka msitu mkubwa kiasi kwamba kunipelekea nishangae kidogo kwa jambo lile.
Hii kweli ni Afrika yetu niijuayo mimi. Yaani nilijiwazia tu baada ya kuona kwamba watu wengi kiasi kile. Picha nzima ya tukio ikanijia ghafla kichwani mwangu, ikanipeleka kuuliza wale watu kwa nini walimuua huyo mtu ambaye alikuwa hajitambui garini humo. Wakati huo watu walikuwa wakifanya tukio hilo la kuvutia kweli kweli, hata kujisogeza karibu zaidi. Jibu sikulipata kwa haraka, ijapokuwa nilikuwa naweka kwamba hakukuwa na mtu mjinga mwenye kuamua tu upunguani kwa kuyatoa maisha ya mtu pasipokuwa na sababu za msingi. Lipo jambo, nilijihakikishia. Pamoja na kuwaza ama kufikiria sana, hata hivyo nilikuwa niko makini na kila kilichokuwa kikiendelea mara hapo. Niliona mashuhuda wakiwa wanapiga picha tukio hilo kwa kutumia simu zao za gharama kwelikweli, ili baada ya muda wajizolee sifa mitandaoni kwa comment na likes za kutosha. Kwa piga picha hiyo ambayo ilikuwa inahuzunisha na kuogopesha kuitazama, huku pengine wakienda kuinadi kwa kasi wakiwa wanaipamba kwa maneno kama watu hawana huruma, binadamu tumekosa utu, hivi sasa wanyama wana huruma kuliko wanadamu. Tukio la kuhuzunisha, watu wasiojulikana wamefanya yao. Mtu mmoja achapwa risasi na watu wasiojulikana. Mengi na mengine kama hayo yatazipamba akaunti zao mitandaoni, huku wakijivika huzuni za uongo. Wengine walikuwa wakisogea karibu kabisa, na nilipokuwa naangalia vizuri usoni, hawakuwa wakionyesha kama walikuwa na sura za uandishi wa habari hata wa kujitegemea. Hawakuwa nao. Niligeuza macho yangu huku na kule nikiwa nazidi kulichunguza eneo lile. Sikutaka kusogea eneo la tukio kwa ukaribu zaidi. Kwanza kulikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukiona kama kingeliweza kutokea eneo hilo na kile ambacho kingefanyika. Nilitaka kuona ujaji wa askari polisi kwanza na muda ambao wangeweza kufika. Hata hivyo sikuona dalili za askari wa polisi wala sauti ya gari zao. Taratibu wazo la kusogea karibu na kufanya uchunguzi wangu likawa limenijia, na hata hivyo muda mfupi wazo hilo nikalirudisha kwa pani mara baada ya kumwona kijana mmoja akilisogelea lile gari akiwa anatokea kwenye pikipiki kubwa la XLR ambalo alikuwa ameliegesha umbali mdogo kutokea hapo. Alikuwa ameyaficha macho yake nyuma ya miwani mieusi. Alivaa suruali ya jinsi ya blue mpauko chini akiwa amevaa kiatu ambacho kilikuwa ni kizito cha ngozi nyeusi, halafu juu yake akawa amemaliza na shati la jinsi ya rangi nyeupe sambamba na koti zito la kodrai rangi ya ugoro. Kijana huyu alinivutia kumtizama mara baada ya kumwona alivyokuwa anatembea na jinsi alivyokuwa anapangua watu ili kujipatia njia. Umakini aliyokuwa amejivika na jinsi alivyokuwa akigeuza mara kwa mara shingo yake kutazama kila upande wa eneo lile, nikajua kwamba hakuwa mtu wa kawaida. Hisia zangu ziliniambia hivyo, ingawa sikupenda kujiridhisha bila ya kupata ushahidi thabiti. Si mtu wa kawaida huyo, nilijisema mwenyewe kwa sauti ya mkono wa bilika, huku nikiwa nazidi kumtizama. Nilimuona akilikaribia lile gari aina ya Noah lenye rangi ya maziwa, kisha alifungua mlango wa upande wa dereva na kuyashuhudisha macho yake upande wa ndani. Kabla hajapanda na kukanyaga mguu wake kwenye eneo la kama ngazi hivi, aligeuza shingo yake kwa mtindo wa nusu duara hivi, na ni kwa haraka mno sana. Nikajihakikishia kwamba mtu huyu hakuwa mtu wa kawaida kama nilivyodhani. Akaanza kumpekua na marehemu hadi akaridhika. Punde nikaanza kusikia sauti za ving'ola vya gari za polisi. Yule kijana aliteremka kwenye ile gari kisha akafunga ule mlango vile vile na kuondoka akiifuata pikipiki yake. Nilimfuatilia kwa macho huku nikiwa najaribu kutaka kuhifadhi muonekano wake kwenye ufahamu wa akili yangu. Aliondoka eneo hilo nami nikawa nimejiondoa huku nikiwa na imani ya kwamba huenda hii ndio ikawa kazi ambayo ilikuwa imenileta kwenye hii nchi ambayo kihistoria bado ilikuwa na vuguvugu la vurugu la kisiasa lisilopoa kabisa. Nilikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kumfuatilia yule kijana ili nimjue kiundani, lakini hata kama ningeweza kumfuatilia bado ingenilazimu tu niwe na hoja nzito ya kuweza kufanya hivyo. Niwe na majibu ya maswali nitakayojiuliza mwenyewe kwa nini namfuatilia. Nilikuwa sijafika nilipokuwa natakiwa kufika, na ilikuwa ni lazima nifike hapo ndipo nijue nitafanya nini na naanzia wapi. Sikuona sababu ya kuendelea kuwepo hapo hata kidogo. Nilinyosha miguu yangu ikwamba initoe hilo eneo na kutafuta namna ya kuweza kufanya. Nikiwa napiga hatua taratibu kabisa huku uso wangu nikiwa nimeuelekeza chini. Akili yangu ikakumbuka maagizo niliyokuwa nimepewa na mkuu wangu wa kazi kuwa ni lazima nihakikishe kwamba sijihusishi na kitu ama jambo lolote hadi nifike kwa mtu mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Abdalla Khalid Mapande au AKM. Alinipa sifa za huyo mtu na uhodari wake, lakini pia alikuwa ni mtu asiyependa kuishi na watu, angarabu alikuwa anajitenga sana na kuishi mwenyewe.
Alikuwa ni mwanajeshi wa miaka mingi ambaye hadi anastaafu kazi ya kijeshi alikuwa na cheo cha ruteni. Huyu mtu bwana alikuwa ni muhimu sana na mpenda haki. Sifa zote hizo Mwalimu Daniel Okale alimjaza mtu huyo na maelezo yake kuyaweka kwenye karatasi bahashani ambayo ilikuwa alitaka mimi nisome. Nilikuwa na ulazima wa kufika kwake, hivyo sikupaswa kabisa kupitisha. Nilikuwa najua ni wapi hasa ambapo ningeweza kumpata mtu huyo, hivyo sikuwa na shaka kabisa. Hapo nilikuwa tayari nilikuwa nimeshakwisha chepuka kwenye kona kadhaa nikiwa naifuata barabara ndogo ambayo ilikuwa imejaa vurugu za watembea kwa miguu. Njia nzima simulizi zilikuwa ni za tukio lilokuwa limetokea punde kwenye soko kuu. Ukimya wangu ukazidi tu kunipa kujua mengi, kwani kila mtu alikuwa anaongea lake, huyo akisema huenda yale walikuwa wameanza kuyasahau tu sasa yalikuwa yakirudia tena. Hapana bwana, yani hawa huenda tu walikuwa na visasi vyao tu au majambazi wameamua kuweza kufanya yao. Maisha magumu sana sasa hivi. Mimi siamini kama aliyotokea nyuma eti anaweza kurudi tena. Hebu acha tuishi kwa amani yetu bwana. Usiombe kile kitu kirejee tena. Mmoja wa watu hao alisema. Wengi walionekanika kumpinga huyu aliyekuwa ametoa hoja kwamba huenda kile kilichotokea miaka 5 iliyopita labda kingeliweza kujirudia tena. Nilitabasamu moyoni kwani nilikuwa na uhakika kuwa kilichokuwa kikiwasumbua wengi ilikuwa ni uoga na si kitu kingine. Ile hali ilitisha sana kwa kweli. Hata mimi sikutamani kwamba itokee, bali ibaki tu kwa historia kwamba kuligubika angamizo moja lililokuwa limetengenezwa na wapuuzi wachache lililotokea kuangamiza watu wengi Tanzania na Ungamo. Nilifuata wale watembeao kwa miguu hadi nilipokuwa nimekiona kituo cha mabasi madogo upande wangu wa kushoto mbele. Nikapiga hatua tatu mara baada ya kukunja upande huo, kisha nikasubiri lori kubwa la mchanga lipite nami nikaivuka barabara hiyo. Nilipoyapa macho yangu kazi ya kuweza kuangalia usafiri ambao ningeweza kutumia hadi kwenye kijiji cha Sumile kilichopo kilomita 5 kutokea mjini hapo. Nilikuwa na ramani yangu ndogo ya kijasusi iliyoko kwenye karatasi ngumu mithili ya msasa wa mbao ambayo ingeniwezesha kuweza kufika huko kwa wepesi zaidi pasipo kupata usumbufu aina yote. Pitapita zangu za hapa na pale nikaona basi dogo aina ya Costa iliyokuwa imechoka. Nyuma ilikuwa imeandikwa maneno ambayo ni kawaida kwa mabasi mengi au magari mengi kuandikwa. Najua kifua chako hakitunzi siri ya mkeo sikwambii. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imeandikwa nyuma kwenye kioo hicho kwa maandishi ya rangi nyekundu. Ilijaa vumbi mno na wahusika hawakuthubutu kulifuta hilo gari wala kujaribu kushughulika na hilo. Kulikuwa na vijana wengi kwenye kibanda cha kupumzikia abiria wakiwa wanabishania mambo yao tu binafsi, na hakukuwa na zile purukushani za upigaji wa debe kama vituo vingi vya mabasi jinsi vilivyo. Nikajua kuwa hapa niko kwenye kituo halisi cha mabasi yaendayo safari za lazima, yani ukitaka utaenda, hutaki acha. Watu wengi hususan vijana wakawa wakinitupia sana macho, bila shaka ni kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimevaa. Sikuatilia shaka na sikutaka hata kujaji sana nini hicho kilichokuwa kwenye fikira zao. Nilichokuwa nakifikiria ni namna ya kuweza kupata gari la kusafiri kwa niende kule niendako. Gari hili mbele lilikuwa limeandikwa Bantu. Nikajua tu kwamba nimefika kwenye basi husika kabisa, kwa ramani yangu ilikuwa ikiniambia kuwa kutokea hapo hadi Bantu ni zaidi ya kilomita isiyopungua 8, na hadi kufika huko unapita vijiji viwili. Kwanza ni Asumile kisha Ngena, na ndipo uingie kijiji cha Bantu. Hivyo sikuwa na budi kuparangamia gari hilo. Nilinyanyua mkono wangu ambao ulikuwa umebeba saa ili kutizama muda. Muda ulikuwa ukienda sana, na sikuwa na uhakika huwa wanatumia muda gani wakiwa kwa barabarani hadi kufika hapo kijijini Asumile. Gari ilikuwa imejaa. Si kujaa kwa watu wake kukaa, la hasha. Siti nyingi zilikuwa zimejaa mizigo kuashiria kuwa zilikuwa zimeshikiliwa na watu, na huo ndio ulikuwa utaratibu wa hapo. Hata hivyo Mungu alinisaidia nikabahatisha siti ya dirishani nikakaa, lakini ilihitajika moyo sana, maana viti vyake vilikuwa vimejaa vumbi jekundu kupita maelezo. Huwezi kuchafuka dada, usitushe nalo vumbi kwenye kiti, kaa tu. Sauti ya kijana mmoja ambaye alikuwa akisubiri mimi nikae ndipo naye aweze kutoa mzigo wake ambao ulikuwa ukishikilia kiti chake, aliniambia nilipokuwa nikikagua ile kiti baada ya kukaa. Nilitabasamu kirembo nikiwa na mtizamo usoni huku nikiweka haya za kike, ingawa si zile za kumnyima urafiki. Hapana, si kama nahofia vumbi, ila ni mara yangu ya kwanza kupanda gari namna hii. Hivyo lazima tu nistaajabu aise. Niliongea kwa sauti yangu halisi ya kike. Hii sauti ndo ilikuwa ni silaha yangu kubwa sana Catherine mimi. Nikikudhamilia huaga sikuachi.
Sikuachi salama nakwambia. Ila sikupenda mazoea na watu waliokuwa wanaonyesha dalili za kuweza kunitamani, kwani nilikuwa na mheshimu sana mpenzi wangu na pia nilikuwa najiheshimu pia. Kwani ni mgeni wa njia hii? Yule kijana akaniuliza swali ambalo nilishamjibu kama angekuwa anatumia akili. Yaani kama angekuwa anatumia akili ya ziada asingehangaika hata kuniuliza swali la namna hii. Sikuringa nikamjibu, ya ni mara yangu ya kwanza kupita njia hii. Unaonekana. Na sidhani kama eti pia kwamba ni mwenyeji wa huu mji, maana sijawahi kabisa kukuona hapa mjini dadangu. Unataka kuniambia kwamba wote wanaoishi hapa mjini ni watu unaowafahamu? Nilimuuliza huku lile tabasamu langu likizidi kabisa kunawiri usoni. Hapana, si kama wageni na wajua, ila hata kwa muonekano wako tu si wa muda mrefu hapa, maana watu wa hapa wanajulikana bwana jinsi walivyo. Alizidi kulazimisha kwa kung'ang'ania hoja yake. Nikafikiri kwa sekunde kadhaa, nikaona haina haja ya kuendelea tu kumkatalia. Ya, mimi si mwenyeji sana wa hapa, japo huwaga nafika hapa mara nyingi sana katika mji huu kwa ajili tu ya matembezi hapa na pale. Hasa nyakati ambazo nakuwa niko likizo. Hivyo nimekuja kimatembezi na nipo kwa majuma kadhaa hapa. Nilijua hilo kwamba niko na binti msomi na mrembo haswa. Vipi sasa huko nako unakokwenda kwa nani labda, maana sidhani kama kuna usafiri wa kurudi nyuma tena leo. Hii ni gari ya mwisho kabisa kutoka hapa mjini na kuna gari ambayo tutapishana nayo njiani, nayo ni mwisho kabisa kutoka Bantu. Una ndugu huko? Aliuliza yule kijana akionekanika kuhitaji kunizoea zaidi. Ila za wanaume bwana nilizijua, hivyo sikuwa na shaka juu ya hilo. Na ikiwa najiandaa kumjibu, gari ikawashwa kisha ikaungurumishwa kidogo na kupigwa maresi ya kutosha tu. Moshi mwingi mweusi ulifumuka na kulimeza eneo kubwa la kituoni hapo. Madirisha yalikuwa wazi, hivyo moshi ule mweusi ukawa unaingia madirishani na kuleta kero ambayo ilinikera mimi tu, huku wengine wakionekana kuizoea hadha hiyo. Aisee, sikuvumilia. Nilitoa kitambaa changu cha leso na kuziba pua na mdomo wangu huku nikiacha macho yangu yakitokwa na machozi. Huu ni moshi au bomu la machozi? Nikajiuliza nafsini. Mayowe yakarindima huko nje kuashiria kuwa vijana wengi walikuwa wakivutiwa na kitendo hicho cha kukera kweli kweli. Kangufu hilo, jogoo la shamba hilo. Gongongengonga. Sauti za vijana zilihanikiza wakiwa wanalipa majina hilo gari kwa sifa. Hata hivyo majina hayo yalionekana kuwa ni majina batizo tu yaliyokuwa yamekubaliwa na gari hilo, kwani wakati majina hayo yakiwa yananing'inizwa hewani kutokea kwenye vinywa vya vijana hao, gari ikawa inaitika na kunguruma kama mabati yenye kutu yanayogongana. Dereva wa gari hiyo naye akapewa bichwa la ziada, akawa anazidisha kitendo kile cha kukera. Hata hivyo wengi walionekana kukizoea. Inabidi hii hali uizoee tu mrembo, maana haya ndo maisha yetu sisi, pole sana. Yule kijana akaonekana kunihurumia, nami nikajiachia kabisa nikijifanya kujiinamia. Punde gari ikaondolewa, nikauhisi ukongo wa chassis ya gari hiyo, kwani msuguano wa vyuma ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha sauti zenye kuleta kelele inayoumiza masikio yangu. Nikataka nilithibitisha hilo kwa kufungua kioo angalau, la haura. Kioo kilikuwa kama kimeshikiliwa tu na gundi, hakikusogea wala kujongea. Nikashtuka, likanishuka, sura ikapaukwa, nikasema hewa la. Nikamkabidhi Mungu roho yangu huku garini nikiacha mwili tu uliokuwa unatambua yanayoendelea kwa kujitakia mwenyewe. Ukitaka safari isiyokera tumia gari lako. Angalau kauli hiyo iliponijia kichwani mwangu nikameza funda la mate na kumshukuru Mungu, safari ikaendelea. Kwa hiyo huku naenda kwa nani au una ndugu? Aliuliza tena lile swali ambalo kwa akili yangu nilitaka tu kulipuzia. Wewe naye king'ang'anizi kweli kweli yani. Nilimteta. Aha, ya. Yani huku yupo rafiki yangu niliwahi kabisa kusoma naye tu kule chuo. Maisha yakatuweka mbali sana, sasa ndo ameniweka kwamba yuko nyumbani kwao likizo, ndo nakwenda hapa kumtembelea. Nilimjibu vile alivyotaka kujibiwa. Kulikuwa hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kumridhisha kwa uongo tu wenye kuendana na ukweli. Kimya kikapita bila kuuliza swali. Sauti ya vyuma vya gari kutoka kwenye baadhi ya miungio yake zikazidi kusikia kutokana na minemba ya barabara hiyo chakavu. Sauti zile zikawa ni kama ala mbaya ya muziki nisiyotamani kuisikiliza maisha yangu yote. Nikamsikia huyu kijana akijikoza, nikajua kwamba muda wote ule anaweza kuniuliza, maana haishiwi maneno kama kunguru wa pwani bwana. Ikawa kama nilivyokuwa nimewaza. Unarudi kesho au?
Sikumjibu kwa haraka, nilimtazama kwa hatua huku sasa nikiwa nalazimisha tabasamu. Nikatoa mkono kwenye mfuko wa ile fulana niliyokuwa nimeivaa, nikatoa PK na kuitia kinywani baada ya kuimenya. Sikuwa mpenzi wa hivi vitu na si tabia yangu, ila kuna wakati nalazimika kutumia, na angarabu uwaga ni pale ninapokuwa nimemaliza kuvuta sigara na au nikiwa niko nasafiri kwenye usafiri wa umma. Basi kama huu napenda sana kutafuna PK ili kujiweka katika utulivu wa kutohitaji usumbufu. Nitarudi kesho, nilimjibu kisha nikageukia dirishani. Hii ilimaanisha kwamba sihitaji usumbufu, maana uchangizaji wake bwana wa maswali ulikuwa umenichosha sasa. Hakuwa huyo kisebongo. Asamani, sijakufahamu jina lako mrembo, sijui unaitwa nani? Aliniuliza. Nikajifanya kiziwi ili tu asiendelee kunisumbua sana. Akarudia, huyo alikuwa king'anizi sana. Nilichukia hata hivyo, mara nikauhisi moyo wangu ukitabasamu. Nilijikuta nikihusudu ghafla tabia yake, huku nikijishangaa tu moyoni mwangu kuna wazo jipya kuhusu ya kijana likanijia na kuona kwamba linaweza kuwa na tija, japo sikujua ilikuwa ni kwa wakati gani na kwa namna gani. Hivyo nilimtizama kwa jicho lililodhihirisha uchovu. Nilianza kutengeneza hila ili ajue kuwa nilikuwa nimechoka sana. Naitwa Jamila Mamboleo. Sikuwa na budi kumdanganya, na hilo halikuwa la kushangaza hasa kwa kazi yangu ya kijasusi. Nilimjibu kivivu kweli kweli, huku nikijilaza kwenye kiti, macho yangu yakiwa yanaangaza nje. Nikajua fika kwamba macho yake ya tamaa yalikuwa yakinitazama kifua changu tu, kisha kuitazama shingo yangu ya upanga. Nilizisikia pumzi zake zikiwa zinashuka kwa nguvu, nikajua kwamba koo limeshaanza kumwasha, ila hakuwa na kitu anachoweza kuniuliza. Nikageuka kivivu kabisa, huku jicho nikiwa nimeliweka katika uchovu ule ule ambao kwa asilimia kubwa ulikuwa ukizisumbua na kuzitongoza hisia zake za kishetani. Jicho langu lilikuwa ni fimbo nalo eti. Hautaki nikujue kwa kuwa umeridhika na ulichokipata? Wanaume naogopa hapo tu yani. Haya, endelea kukaa tu kimya kwa kuwa umepata ulichokuwa unakitaka. Nilimwahi kumuuliza kwa kumchokoza hivi. Hapana dada. Nimeona jinsi ulivyokuwa umechoka nikakosa namna. Mimi naitwa Jamal Maigwa. Ni mwenyeji wa mji huu wa Mwavegro. Nimezaliwa na kukulia mtaa wa Windini. Ni mtu maarufu sana popote pale mjini hapa, ukiniulizia tu JM umenipata. Maskani yangu wa sasa ni Mtoni, huko ndiko ambako nilikuwa simika kibanda changu pale. Sasa huku kuna mzigo wangu ambao ndo nakwenda kukagua kama umeshakamilika. Pia kuna pesa ya kuongezea ambayo nakwenda kuwapa wakusanyaji. Si unajua tena kwamba mjini ni mipango dadangu. Alimaliza kujikanyaga tu, alimaliza kila kitu, nikaamua kumwacha, maana kama ningeamua kumuuliza swali jingine huenda angenieleza hadi utabu wa mkewe kama ameshaoa. Nimefurahi sana kumpata mwenyeji wa Mwavengro, maana najua kabisa kwamba utanitembeza sehemu nyingi sana nikiwa nahitaji msaada huo. Nilimwambia huku nikijiweka vizuri zaidi na kuitupia kofia yangu ya prova kichwani. Nikaomba utulivu huku nikijua fika kwamba nimemchokoza na ile dhamira yangu ilikuwa bado inachemka moyoni mwangu. Gari ilinungunika, ikalia na kucheka kicheko cha maumivu, huku vumbi jekundu likinyanyuka nyuma baada ya gari hiyo kupita na kusambaa hewani kwelikweli kwa shangwe kubwa sana, kisha kutuama pembezoni mwa barabara hiyo ya vumbi na kufanya majani yapoteze kabisa ukijani wake na kukumbwa na rangi isiyoeleweka kama ilikuwa ni nyeusi au kijivu. Majani mengi yalikufa kwa mtindo huu. Mwendo ulikuwa ni mrefu na wa kuchosha. Hata hivyo haikuwa na maana eti kwamba tusingelifika mwisho wa safari. Saa yangu iliniambia kwamba muda ulikuwa si rafiki kwangu kabisa na ulikuwa ukizidi kuyoyoma. Haya, wale wanaoshuka Sumile wajisogeze mbele. Sauti ya utingo iliniweka sawa na kujikalisha vizuri kitini, nikimuomba Jamar Maigwa anipishe nipite, maana mimi nilikuwa nimeshafika mwisho wa safari yangu. Umefika mwisho? Aliniuliza Jamari akionyesha kutokuamini. Ndio, mimi nishafika hapa rafiki. Nilimjibu huku nikimwachia kadi maalum kabisa ambayo ilikuwa imebeba namba zangu za simu. Sikutaka kumwacha hivi hivi, kwani kila nilikuwa nikimtazama kuna kitu ambacho nilikuwa nikikiona moyoni mwangu, sijui hata ilikuwa nini, labda ni vile tu ambavyo alikuwa ameniambia kwamba ni mwenyeji wa mji huo. Ningependa tuwasiliane kama utojali. Nilimwambia nikiwa nimekwisha kumpita Najua kwamba nilikuwa nimemwacha na kigagaizo asiamini kama nimeweza kumpa namba zangu za simu bila yeye kuniomba. Sikujali, nilizidi kupita mbele nikiwa najibanabana tu kwa watu hadi nilipokuwa nimefika mbele karibu kabisa na alipo kondakta wa gari hiyo. Dada, unashuka hapa eh? Aliniuliza kondakta wa gari hiyo ambaye kwa mtazamo tu aliendana kabisa na gari yenyewe. Alikuwa ni mchafu sana wa mavazi. Nikamjibu kwa kutikisa kichwa changu tu juu chini. Nimefungua pochi kabisa, tunakimbizana muda dada, alisema. Sikumjibu kwa kuwa nilikuwa na pesa taslimu ya nauli yao mkononi mwangu. Kilichobaki ilikuwa ni kumkabidhi tu. Baada ya mwendo kidogo, gari hiyo ikasimama na kushelekewa na vumbi kali kweli kweli, ambapo nikashuka baada ya kulipa pesa yao. Macho yangu yalipokelewa na nyumba chache za nyasi huku nyingi zikiwa zimeezekwa tu kwa bati. Walijitahidi wakazi wa kijiji hicho, japo nyumba zao zilikuwa zimejengwa karibu karibu. Kuikaribia nyumba moja kutoka nyingine ilihitaji mwendo fulani. Kigiza kilikuwa kikianza kunukia. Nikatazama nilipokuwa nimetoka, kisha nikatazama kule gari ambako ilikuwa imeelekea. Huku vumbi jepesi lililobaki punde tu nilipokuwa nimeshuka garini likiwa linafukuzia gari hilo kwa namna ya kipekee sana. Nilitazama gari hiyo hadi pale ilipokuwa imepotelea kwenye kona, ndipo nikafanikiwa kuona kona moja mbele ambayo ilikuwa inaelekea kushoto mwa barabara hiyo ambapo nilikuwepo mimi. Njia hiyo licha ya kutumiwa na waenda kwa miguu pia ilionekanika kuwa ilikuwa ikitumiwa na magari, japo ilikuwa imezongwa na majani sana eneo la katikati. Nilipiga hatua mbele kuifuata ile njia huku nikiwa nawaza kuhusiana na mtu ambaye aliniambia kwamba ningeweza kukutana naye mara hapo. Nilipofika hapo kwenye njia hiyo mbele, nikawa nimeona gari ikiwa imeegeshwa kwa umbali hivi wa kama futi 50. Nikatazama kwa kina kabla ya kuanza kulifuata taratibu kabisa. Ilikuwa ni gari nyekundu ya kizamani sana kwa muundo wake ilijionyesha kwamba ilikuwa ni gari nyekundu ya kizamani sana kwa muundo wake ilijionyesha. Nilipokuwa nikizidi kulikaribia ndipo nilipogundua kwamba ilikuwa ni Peugeot 404. Ilikuwa imezimwa kabisa na haikuonekana mtu eneo lile la karibu, na sikuacha kulisogelea kwani hata moyoni pia nilijikuta nikivutika sana kulifuata. Nilipobakisha hatua kama 10 hivi kulikaribia, nikatazama kupitia kioo cha kulia ni side mirror. Nikaona mtu kwa ndani, na nilipokuwa nikimtazama vizuri, mlango huo ulifunguliwa kisha likatangulia buti kubwa la kijeshi ambalo lilikuwa limefunika hadi ugoko. Kisha mzee mmiliki wa buti hilo akajitokeza na kusimama huku moshi mwingi wa sigara ukitokea kinywani mwake ukitawanyika hewani. Akageuka na kunitazama, tabasamu likiwa liko usoni mwake, kisha akanyosha mikono yake kunipatia salamu ya kikarimu tu. Catherine wa Catherine, aliita huyo mzee ambaye mkono wake bado ulikuwa ukining'inia kuhitaji mkono wangu. Nikampa mkono huku nikitikisa kichwa juu chini kukubaliana na jina hilo lilokuwa ameniita. Hakutaka kuachia mkono wangu. Ugumu wa mkono wake ukanifanya nikumbuke kuwa huyo alikuwa ni luteni mstaafu wa jeshi, hivyo nikajua niko na mtu wa namna gani. Karibu sana Ungamo. Karibu Asumile nyumbani kwangu, taarifa zako ninazo eh. Aliongea huyo mzee huku akiwa ameng'ania mkono wangu tu. Hapo ndipo nilikubali kuwa mzee huyu alikuwa mwanajeshi ambaye kustafu kwake pia alilazimisha, maana nchi bado ilikuwa ikimhitaji, japo umri wake ulikuwa unamsimanga sana kuendelea kuwepo kazini. Mkono wangu ulikumbana na kashikashi kubwa sana kutoka kwenye mkono imara kabisa ambao ulikuwa umekomana wenye nguvu pia wa mzee huyo AKM. Niliutathmini umri wake, alikuwa anakimbilia miaka 65 hivi ama 70. Hata hivyo hakutimiza hata miaka mitatu tangu alipokuwa amelazimisha kustaafu. Lakini hata hivyo hakutimiza hata miaka mitatu tangu alipolazimisha ustaafu wake kwa kuandika barua yake ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kuwa sasa anaomba kustaafu maana umri unamsimanga sana. Ila akawa radhi kabisa kuwa pamoja kwa kila atakapokuwa anahitajika uwepo wake. Na aliamua kupeleka malalamiko yake kwa mheshimiwa huyo kwa kuwa mheshimiwa huyo alipinga kwa kiasi kikubwa sana kamanda huyo kustaafu, kwani mchango wake bado ulikuwa ukihitajika kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa imara mno. Asante, nimekaribia ruteni mstaafu AKM. Nilimjibu nikiwa nakabidhi ile bahasha ambayo hata hivyo hakuisoma, aliitazama mgongoni mwake tu na kuikunja kisha akaitia mfukoni huku akiwa anauachia mkono wangu. Akaitoa sigara yake kinywani ambayo kama ibana kwa kingo za midomo yake. Akapuliza moshi kwa madaha makubwa kweli kweli, kisha akazunguka mlango wa pili na kufungua. Nilielewa hivyo nikaelekea kuingia upande ule, akaufunga na kuzunguka upande kwenye usukani na kuingia. Mimi sikustaafu, ni kama niko likizo tu, maana Kila wakati Mheshimiwa Rais anataka tu kuniona, utadhani vipi mimi ndo mkuu wa majeshi ya nchi bwana. Jibu huku akivuta sigara yake na kuitupa kipisi nje, akawasha gari na kuliondoa ukimya ukawa umetawala garini mule, macho ya AKM yakiwa yako makini sana barabara hiyo mbaya kweli kweli. Tulitembea kwa mbali kidogo huku kimya kile kiwa ni kikubwa kweli kweli. Macho yangu yalikuwa yakitazama nje, yakitazama mandhari ya kijiji hicho ambacho kilikuwa kimetawaliwa na misitu ya hapa na pale. Vichaka vilikuwa vimefungamana na nyasi nyingi, wakati sehemu za tambarare zikiwa zimetawaliwa na vichaka vidogo vidogo, mboga za nyasi fupi. Mandhari yake yalivutia kweli kweli kuyatazama. Wakati nikiwa nayatazama mandhari hayo, picha ya kutengeneza ya kifo cha Dr. Gabriel ikakivamia kichwa changu. Sikuwa nimeona wakati akiwa ameuawa, hata hivyo nikajaribu tu kuhisi namna ambavyo alikuwa ameuawa. Nilimuona akiwa nyumbani kwake akiwa ametulia tu, ndipo muuaji akamshtukiza na kumshambulia kwa risasi. Machozi yalinimwagika, roho ikaniuma sana, nikahisi kwamba mimi ndiye ambaye huenda nimesababisha kifo chake. Niliwaza na kuwazua, nikahisi hili likaja lile. Nikafikiria mengi sana kuhusiana na wanausalama ambao wapo kwenye mkasa huu wa kuwasaka au kusaka taarifa za madaktari waliokuwa wamepotea. Huu ni mpango kabambe kweli kweli. Niliona bora niuite hivyo, kwani kila hatua ambayo ilikuwa ikizaa kitu kipya sana. Hatua ya mwisho ilikuwa ni kifo kilichotokea mjini wakati nafika punde kutokea uwanja wa ndege. Kwa nini uliamua kujiita Catherine wa Catherine? Sauti ya AKM ilinitoa mawazoni na kunifanya nigande kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu. Mamangu alikuwa anaitwa Catherine. Alikufa baada ya kunizaa mimi. Mimi ndiye ambaye niliyemuoa mamangu, labda niseme hivyo kwa sababu alipatwa na kifafa cha mimba wakati akiwa anaelekea kujifungua mimi. Wasamaria wema walimuokota akiwa barabarani akiomba tu msaada wa kuweza kufikishwa kwenye kituo cha afya. Walipatwa kusimulia machozi na mamangu, na kubwa alilokuwa akisisitizia ilikuwa ni mimi nitakapozaliwa nipewe jina la Catherine ili historia yake ya uchungu ibaki duniani kupitia mimi, na hata hivyo sikupewa historia ya babangu. Hii ilikuwa na maana kuwa Wasamaria wale hawakupewa taarifa za babangu. Mamangu hakutaka hata nijue historia ya babangu kabisa, hivyo nikaamua kabisa kujiita Catherine wa Catherine kama mama alivyokuwa ameagiza. Nilimjibu huku nikiyafinya macho yangu na mkono wangu wa kulia nikiwa nimekunja ngumi kuashiria kuwa nilikuwa kwenye maumivu makali sana, kwani tangu kuingia duniani sikuwa nimefanikiwa kuiona sura ya mama sawia zaidi kwenye picha tu. Hili bila shaka Ruteni Abdalla Khalidi Mapande aliliona, hivyo akayatoa macho kwangu yaliyokuwa yakinitazama kwa kuibiaibia, kisha akaelekeza mbele akiwa kimya baada ya kupumua kwa nguvu. Kimya kikatawala kwa muda huku gari likizidi kuchanja mbuga tu. Tuliyapita mashamba kadhaa makubwa ya mazao mbalimbali, mboga na vichaka vidogo vidogo vilivyokuwa vimefungamana, huku kigiza kikiwa kimeanza kupiga hodi. Kwa nini unahisi Mheshimiwa Rais wa nchi hii anapenda sana kukuona ukiwa upo kazini pamoja na mwili wako kuzidi kukimbia kiasi hicho? Niliamua kuvunja ukimya kwa kumuuliza swali hilo. Hakuwahi kabisa kunijibu. Alivuta fikra kwanza kisha akasema, ukizungumzia watu waliokuwa wameitoa nchi pabaya, lazima tu ndani yake unizungumzie mimi. Tulipigana na kile lenye nia mbaya na nchi hii. Tukazitoa rehani roho zetu na kujitoa zaidi kuwasaidia wengine. Tulipigana kwa jasho na kamasi hadi tukaiacha nchi ikiwa iko dede tu kwa kiasi hiki yani. Wakati tukiwa mapambanoni, kuna waheshimiwa ambao walikuwa katika hali mbaya sana na walikuwa wakiandamwa na wabaya, na ili hadi ni watu waliokuwa wanalipenda na kutenda mema kwa taifa na wanataifa lao. Hawa ndio ambao tulikuwa tukiwapigania kwa udi na uvumba hadi kuhakikisha kwamba wanakuwa wako sawa. Miongoni mwa watu hao alikuwepo Mheshimiwa Rais wa sasa hivi. Sasa unadhani kwamba anaweza kuniacha niwe mbali wakati anaamini kabisa bado nina nguvu zangu? Unaonekana bado uko vizuri kabisa mzee. Ule ukakamavu haujakutupa mkono kama unavyokusaliti. Nilimwambia, akacheka kwa nguvu sana. Hapa nikafanikiwa kuyaona meno yake yenye ukungu kiasi yaliyokuwa yameathiriwa na moshi wa sigara kwa namna fulani hivi, japo weupe haukutoka kabisa. Pia niliona pengo moja kwenye eneo la mbele la meno yake. Jino moja lilimtoka pamoja na uzee aliokuwa nao. Hata hivyo bado sura yake ilikuwa na haiba yenye mvuto tu wa kipekee sana. Nikavuta picha ya ujanani mwake, huenda alikuwa kijana mtanashati na jamari kweli kweli. Si sasa mwanangu, yani ukilinganisha zamani na sasa hivi upo tofauti mkubwa sana. Japokuwa nguvu zipo, hata hivyo huwezi kabisa kunipambanisha na kijana imara wa leo. Alijibu baada ya kumaliza kucheka. Nikamwona akipunguza mwendo wa gari baada ya kuingia kwenye shamba kubwa lilikuwa limesheheni mazao mchanganyiko. Macho yangu yakaanza kuona kijani kibichi kilichokuwa kinaenda kwenye weusi hivi baada ya giza kuingia kwa kasi sana. Japo giza la saa 1 usiku lilikuwa likianza kuingia, hata hivyo kijani kibichi hicho kutokea kwenye mimea mbalimbali ambayo ilikuwa imekuzwa kwenye shamba hilo haikujificha. Kulikuwa na migomba mingi, michungwa, milimao, mindimu, miche ya mananasi ilikuwa imestawi sana. Matikiti maji yalikuwa yamenawiri vibaya mno. Hadi nikashangaa kuona hali hii. Watu wanaishi shamba, hata hivyo wanaishi maisha bora kuliko wale wanaoishi mjini. Niliona banda kubwa la kuku likiwa limesheheni kuku wa kutosha. Gari ikasimama sehemu ambayo ilikuwa imeegeshwa gari moja ya kizamani aina ya Toyota pickup. Pembeni ya ile gari kulikuwa na turubai kubwa jeusi likiwa limefunika kitu fulani hivi, mfano wa gari kama mbili ndogo hivi. Alifungua mlango akatoka, nami nikafanya hivyo hivyo. Sikutaka aje anifungulie tena kama awali. Karibu nyumbani binti, alinikaribisha. Nikajizungusha kwa utaratibu sana nikitazama mandhari ya eneo hilo kwa utulivu mkubwa sana. Lilikuwa ni eneo la kuvutia sana. Eneo hilo la maegesho ya magari lilikuwa limezungukwa na miembe ya kisasa na kienyeji. Kulikuwa na mimea mingine tu ya matunda na miti mingine midogo midogo ya kivuli. Tulielekea pamoja kwenye jengo moja kubwa la kisasa ambalo lilikuwa limejengwa imara kabisa kwa mawe kuanzia msingi wake. Macho yangu bado yalizidi kutalii mandhari ile huku tukiwa tunaelekea tu ndani ya nyumba ile. Tuliingia ndani. Baada ya kufungua mlango, akanikaribisha kwenye sebule pana kweli kweli ambayo ilikuwa imepangwa kistaarabu. Makochi matatu ya kisasa yalikuwa yameizunguka meza kubwa ya mbao. Pembeni mwa kona mbili kulikuwa na makochi makubwa ya kubeba watu wawili, kila moja yakiwa yamepangwa usawa. Juu ya ile meza kulikuwa na kopo ambalo lilikuwa limebeba ua lenye mvuto wa rangi za kimchanganyiko. Sebule ile ilikuwa imejengwa kisasa zaidi. Dari lake lilikuwa limesilibwa kwa gypsum safi kabisa ya rangi ya maziwa ya kuvutia kweli kweli. Ukiwa ndani ya nyumba hiyo, akili yako inakataa kabisa kuwa upo katikati ya shamba. Nilifika kwenye kochi moja na kujikalisha nikatulia. Nilimuona akiwa anaelekea kwenye friji moja iliyopo hapo sebleni pembeni kidogo na kabati kubwa la vyombo. Akatoa chupa ya bia kisha akanitaka tutoke nje akidai kwamba sebuleni hapo palikuwa na joto sana. Sikumpinga, nikanyanyua kutoka kochini nikamfuata. Tukaelekea kwenye kibanda kimoja kilichojengwa kwa nguzo moja chenye umbo la uyoga hivi na kilikuwa juu kidogo mfano wa jukwaa. Tulipanda kwa kutumia ngazi ambazo zilikuwa zimeunganishwa kwenye kibanda hicho hadi juu. Kulikuwa na viti vitatu vya kusukwa kwa magome ya mianzi. Vilikaa kiasiri sana na vilikuwa vinavutia mno. Katikati kulikuwa na meza ambayo ilikuwa imetengenezwa kitaalamu kabisa kuizunguka ile nguzo na kuifanya meza hiyo kuwa na umbo la duara. Aliweka ile chupa mezani na kuvuta kiti akaketi, nami nikafanya hivyo hivyo. Mara nyingi ninapokuwa hapa nyumbani napenda sana kukaa hapa kwani kuna upepo mwanana kabisa na naweza kuona eneo kubwa sana la shamba langu bila hata shida yote ile. Alisema AKM huku akiwa anatumia mikono yake kuonesha ukubwa wa shamba lake. Ni mazingira mazuri sana, sijui hata ulifikiria nini kuja kukaa huku mwenyewe. Nilimuuliza baada ya macho yangu kutalii eneo lile na kuona mazao mengine mengi tu ambayo sikuyaona hapo kabla. Alifikiri kwa muda kidogo Ruteni mstaafu Abdalla Khalid Mapande, kisha akajibu. Uzuri ni kwamba sipendi kukaa sehemu yenye kelele. Aghalabu tu waga napenda tu kuwa mahala tulivu kabisa na pasipo na purukushani nyingi. Naweza kufanya mambo yangu kwa utulivu tu na nikafarijika. Ni sawa. Nimeona kwamba miwa kule bondeni na mimi ni mpenzi sana wa kumengenya miwa eti. Nilisema nilimuona Luteni Abdalla akimimina kinywaji kwenye bilauri yangu kisha akaifunga chupa ile na kunyanyuka akiniambia kwamba niendelee tu kupata kinywaji. Akashuka zile ngazi na kuingia kwenye kibanda kidogo. Alipotoka alikuwa na kisu kikubwa kikali kweli kweli. Alielekea kwenye upande ule wenye bonde ambalo nilikuwa nimeona miwa. Nikataka kumzuia kwa kuwa muda haukuruhusu. Hata hivyo nikaamua kujizuia tu na kubaki nikimtizama alivyokuwa anatokomea shambani. Muda mfupi baadaye alirudi akiwa kifua wazi, fulana yake nyepesi alikuwa ameitundika begani, huku mkono mmoja ukiwa umekamata kisu na mua. Alikuja akausimamisha pembeni kwenye kingo za kile kibanda kisha akajiweka kitini. Alikuwa na kifua kipana kilichokuwa kimejaa nywele nyingi sana zenye rangi nyeusi ti. Nilimtazama kwa kuibia huku nikiwa naendelea kunywa. Wewe na Mwalimu Dao mlijuana vipi kamanda?
Nilitupa swali hilo baada ya kumwona akiwa amemaliza kuwasha sigara yake na kuitupia kiberiti mezani. Alinitizama kwa muda kidogo huku akiwa anaingia kwenye tafakuri nzito sana. Akapuliza moshi wa sigara yake hewani. Kisha, si muda mrefu sana tangu kufahamiana kwangu na Mr. Daniel Matia Okale. Kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama miaka 3 tu au 4 huko nyuma. Ilikuja taarifa kutoka moja kwa moja kwa rais wa nchi hiyo, na taarifa hiyo iliingia moja kwa moja Ikulu kwa Mheshimiwa Rais Baka Ramson Baka. Taarifa hiyo ilikuwa ni asiri sana na ilimtaka rais wa nchi akubali kumficha Daniel Okale kwa muda hivi wa miaka kama 2 hapa nchini. Huko Tanzania kuna watu waliokuwa na mpango mbaya wa kuweza kuaminishwa kwamba alikuwa ameshapoteza maisha. Ilistajabisha na kwangu pia lilikuwa ni jambo geni sana, hasa rais alipoita jopo la watu wachache waaminifu katika ngazi za usalama wa nchi. Nilikuwepo mimi, alikuwepo mkuu wa kitengo cha upelelezi nchini, na alikuwepo mkuu wa usalama wa taifa, na pia alikuwepo makamu wa rais. Likazungumzwa jambo hilo na kuibua mjadala mzito sana, wengi wakalipinga na kusema kwamba si kama walikuwa na katara acha, bali wanahofia kwamba jambo hilo kuwaingiza kwenye shida kubwa sana. Wazo likatoka kwamba wale waliwataka wajue kwamba walikuwa wanatakiwa kuisaidia nchi gani. Niliwakumbusha jinsi nchi hiyo ambavyo ilivyokuwa imejitoa kuweza kusaidia taifa hili ambalo kama si kutoa msaada wao pengine taifa hili lingekuwa limeingia kwenye historia nyingine kubwa sana. Wazo langu likawa na mashiko makubwa sana. Likaingia kwenye mjadala ambao ulichukua siku nzima hadi kufikia maadhimio. Rais alinitazama kwa jicho la kipekee sana kwa sababu msaada huo kwa asilimia kubwa sana ulimhusu yeye wakati akiwa ni waziri mkuu. Majadiliano ya jambo lile yakafikiwa vizuri kabisa na majibu kurudishwa kwa rais wa Tanzania kuwa limekubaliwa ombi lake. Wiki moja mbele, Mr. Daniel Matia Okale aliingia nchini, hivyo Rais Baka akanikabidhi mtu yule na kuja kumficha huku kushamba kwenye himaya hii. Tuliishi kama ndugu na tulikuwa tukizungumza mambo mengi kuhusiana na maisha yanayotuhusu sisi. Nilikuwa nikija huku kila mwishoni mwa juma, alinizoea sana na urafiki wetu ukakomaa na ukaweka unasaba kabisa yani. Sishangai huku kukuelekeza hapa na kukupa ujumbe ambao ulikuwa ni kama ushahidi tu, ila mimi na yeye tulishazungumza hilo swala mapema sana. Alinieleza kwa mapana makubwa sana, hii ikanifanya nione sababu ya mwalimu kunileta kwa huyu mtu. Nikamtazama tena na tena, kisha nikavuta bilauri ya kinywaji, nikaweka kinywani kinywaji kile, nikakipiga funda kubwa kweli kweli, kisha nikarudisha pale mezani. Natumai safari yangu ya kuja hapa imepata mwangaza kupitia wewe. Kuna mambo ya msingi ambayo ningependa unieleze na niweze kuondoka nayo, maana sifikiri kuwa hapa kwa usiku wa leo. Hii nchi ikoje Ruten? Nilimuuliza baada ya kinywaji kile kushuka kuwa ni vyema kabisa. Nchi hii? Alisema, kisha akapiga kimya, akafikiri kidogo kabla ya kujiweka sawa kitini na kuivuta sigara yake na kuendelea, huku moshi ukiwa umeipamba sura yake mithili ya jabali ambalo lilikuwa limefichwa na ukungu pembezoni mwa mlima Kilimanjaro. Je, ni historia gani hiyo ambayo huyu bwana atatupa kuhusiana na nchi ya Ungamo? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri, Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Tutakuwa pamoja, mimi Director Wen. Tukutane humo.